Arario tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana na tunamfurahia kwa sababu ya wema wake.
Nĩ tũragoca Ngai mũno na tũgakena nĩ tondũ wa wega wake.
Tunapoketi chini, asanteni.
Tũgĩikara thĩ,
Tusimame, tusimame, tusimame.
nĩ tũrũgame, nĩ tũrũgameni.
Nimegundua mumelima sana jana.
Nĩmenyete ira nĩ mũrarĩmire mũno.
Hiyo spidi ya kukaa chini
Ihenya rĩu rĩa gũikara thĩ ti rĩa mũtugo.
sio ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuze Yesu.
Amina.
Tusikimbie mpaka Bwana aseme, kwa sababu tuko kwa kampu yake.
Tũtigateng'ere nginya Mwathani arie, nĩ tondũ twĩ kambĩ-inĩ yake.
Atukuze Yesu.
Amen.
Tuketi chini.
Tũikare thĩ.
Mungu awabariki.
Ngai amũrathime.
Amen.
Amen.
Nyinyi ni watu wazuri, watu wa haja, na tunawapenda na tunajua ya kwamba kuna kitu kinafanyika kwa maisha yenu kwa jina la Yesu.
Inyuĩ mũrĩ andũ ega, andũ a bata, na nĩ tũmwenda na nĩ tũĩ kwĩna ũndũ ũrekĩka mĩtũrĩre-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mwambie jirani yako kuna kitu kinafanyika kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Ĩra ũcio mũriganĩtie kwĩna ũndũ ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuona ya kwamba umekuwa na tabia ya kuja katika uwepo wa Mungu.
Kuona nĩ ũkoretwo na mũtugo wa gũka mbere-inĩ ya Ngai.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ninaomba tunapoanza hapa uachane na shughuli zingine zote.
Ndahoya tũkĩambĩrĩria gũkũ ũtigane na maũndũ mangĩ mothe.
Nataka nikupe dakika 2 ufanye vile unataka, alafu uache.
Ngwenda ngũhe ndagĩka 2 wĩke ũrĩa ũrenda arabu ũtige.
Nakupa dakika 2.
Ndakũhe ndagĩka 2.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado ninahesabu.
No ndĩratara.
Nakupa 2 minutes.
Ndakũhe ndagĩka 2.
Kama ni maji ufunge ama ukunywe ama ufanye nini.
Angĩkorwo nĩ maĩ ũmahinge kana ũnyue.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako bado dakika hazijaisha, fanya vile unataka.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndagĩka itithirĩte.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Aha.
Si unaona hata mama Maiko amekunywa tu maji twake.
Nĩguo. Ona wa Maiko nĩ anyua maĩ make.
Mzeng'ethe kuda mai wina dakika cigana citigetie mwana nuthu.
Imebakia 1.5.
Unaona hata mama Jimmy hapo anajipanga panga. Mwambie jirani jipanga pange, jipanga pange.
Nginya wa Jimmy. Wĩbangabange, wĩbangabange.
Kwa sababu kuanzia sasa baada ya dakika 2 ukitoka kwa uwepo wa Bwana una makosa.
Nĩ tondũ kwambĩrĩria ndagĩka ĩno, thutha wa ndagĩka 2 wauma mbere-inĩ ya Ngai nĩ gũkorwo ũhĩtĩtie.
Amen.
Amen.
Na mimi ninakuomba, Mungu akianza huduma katika nyakati za neno,
Ndakwĩhoya Ngai ambĩrĩria ũtungata mahinda ma kiugo, wĩrute gũkorwo ũgĩthikĩrĩria.
jifundishe kuwa makini. Every word in the presence of God
Kila neno uweponi mwa Mungu ni la maana sana.
is very important. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na katika uwepo wa Bwana kuna mambo mengi yanaweza kutendeka, na kuna mambo mengi sisi huja kufanya,
Na mbere-inĩ ya Ngai kwĩ maũndũ maingĩ mangĩkĩka na kwĩ maũndũ maingĩ tũkaga gwĩka,
lakini kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana.
no kwĩ maũndũ merĩ marĩa ma bata mũno mahinda mothe ũgĩte na ihinda rĩa gũkorwo wĩ mbere-inĩ ya Ngai wĩ wika kana mũrĩ na andũ, mũthenya ta wa ũmũthĩ kana handũ o hothe andũ macemanĩtie nĩ tondũ wa Mwathani, ona maũndũ maya merĩ me ngoro-inĩ yaku.
Wakati wowote umepata nafasi ya kuwa katika uwepo wa Bwana, ukiwa peke yako ama mkiwa na watu, siku kama ya leo ama mahali popote watu wamekusanyika kwa sababu ya Bwana, hakikisha haya mambo mawili yako moyoni mwako. Katika uwepo wa Bwana kuna mambo mengi, lakini haya mawili ni muhimu sana.
Mbere-inĩ ya Ngai kwĩ maũndũ maingĩ, no maya merĩ nĩ ma bata mũno.
La kwanza, sisi huja mbele za Bwana kuleta,
Ũndũ wa mbere, tũkaga mbere ya Ngai kurehe,
kuleta, to bring.
kuleta.
Tunakujaga mbele za Bwana kuleta.
Tũkaga mbere-inĩ ya Ngai kũrehe.
Ha? Kuleta sifa, leta shukurani, leta malalamiko,
Kũrehe ũgoci, kũrehe ngatho, kũrehe malalamiko,
kuleta kilio. Na malalamiko si vibaya kumlalamikia Bwana.
kũrehe kĩrĩro, na hata kulalamikia Bwana si kubaya.
Ha? Tunakujaga kule.
Tukaga kurehe.
So every time you come into the presence of God, you must bring something.
Wakati wote tujapo mbele za Bwana lazima ulete kitu.
Praises, thanksgiving.
Sifa, kutoa shukrani.
Huwezi toka mbele za Bwana kama hujapeana kitu.
Ndũngiuma mbere ya Ngai ũtaneanĩte kĩndũ.
Ni makosa. It is an error.
Ni makosa hayo.
Yaani umefika hapa na hujatoa hata dhabihu ya sifa.
Ũkĩte gũkũ na ndũrute igongona rĩa ngatho.
Jambo la pili ambalo sisi huja kufanya, it is to receive.
Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũkaga gwĩka ni kupokea.
In the presence of God.
Uweponi mwa Mungu
Usiwahi kutoka mbele za Bwana
ndukanaume mbere-inĩ ya Ngai ũtamũkĩrĩte.
kama hujapokea. Na unajua Biblia inasema wokovu huja kwa kuamini na kukiri.
Na nĩũĩ maandĩko makauga ũhonokio ũkaga na ũndũ wa gwĩtĩkia na kumbũra.
Wetikia ukoibo unaokoka.
Ukiamini unakiri ukahonoka.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
So kuna maneno mawili hautaacha mbele za Bwana.
Kwĩna ciugo igĩrĩ ũtangĩtiga mbere-inĩ ya Ngai.
Neno la kwanza, Bwana nimeleta,
Kiugo kĩa mbere, Mwathani ndarehe,
ninaleta shukurani zangu, ninaleta familia yangu, ninaleta maisha yangu.
nĩ ndarehe ngatho ciakwa, nĩ ndarehe bamĩrĩ yakwa, nĩ ndarehe mũtũrĩre wakwa.
Neno la kuleta liwe na imani ndani yako ya kwamba kuna kitu umeleta.
Kiugo gĩa kũrehe gĩkorwo na wĩtĩkio thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na kĩndũ warehe.
Neno la pili, nimekuja kupokea, nimekuja kuchukua.
Kiugo gĩa kerĩ, nĩ ndoka kwamũkĩra, nĩ ndoka kuoya, nimekuja kupokea.
I have come to receive. Because by believing you confess.
Ni kwa sababu kwa kuamini unakiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali, kuna mambo mengi unaweza fanya mbele za Bwana, lakini nataka nikwambie these two very important: giving and receiving.
Kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩka mbere ya Ngai, no ngwenda ngwĩre ũũ, haya mawili ni ya maana sana, kupeana na kupokea, kupeana na kupokea, kupeana na kupokea.
Giving and receiving. Giving and receiving. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kabla ya saa hii
Rĩu rĩ, mbere ya mathaa maya rĩ,
we were giving.
tulikuwa tunapeana
Kabla hii tulikuwa tunampa sifa,
mbere ya nĩ tũneanĩte ũgoci. Yes.
Tunampatia shukurani, tunaleta shuhuda.
Nĩ tũnete Mwathani ngatho, nĩ tũrehete ũira.
Mungu until now alikuwa ameketi chini. We were the ones that were serving.
Ni sisi tulikuwa tunahudumu, tukamũharĩrĩria metha yake.
Tunamwandalia kwa meza ya. Sasa sisi tumeketi naye atutwalie
Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũgaikara nake atũhe,
kwa sababu ya wiki hii na kwa sababu umekuja na umekuja kupokea.
nĩ tondũ wa wiki ĩno, na nĩ tondũ nĩ ũkire na ũkire kwamũkĩra.
Sasa uhakika wako wa wiki ni kile utabeba.
Ũma waku wa wiki ĩno nĩ kĩrĩa ũgũkua.
That is why in the presence of God it is a very serious place.
Hivyo ndivyo uweponi mwa Mungu ni mahali pa kumaanisha zaidi.
Huh? Wakati wamekutana na Musa pale kwa kichaka,
Rĩrĩa macemanirie na Musa gĩthaka-inĩ,
na Biblia inasema kwamba kichaka kikachomeka, akaenda pale akaona Mungu akaongea.
maandĩko makauga gĩthaka gĩkĩhĩa, nake Musa agĩthiĩ, nake Ngai akĩaria.
Na Mungu akamwambia kwamba toa viatu.
Ngai akĩmwĩra ruta iratũ.
Na Mungu alipokuwa anaongea, Biblia inasema Musa akainama,
Na rĩrĩa Ngai aragia, maandĩko makauga Musa akĩinama, akĩruta gĩtĩo gĩake.
akatoa heshima zake. Atukuzwe Yesu.
Amen.
And he gave God.
Na akampatia Mungu.
Hebu angalia kwa Biblia, watu wote wale
Tazama katika maandiko, andũ othe arĩa
waliponywa walimsujudu.
mahonirio nĩ mamũinamagĩrĩra, walianguka miguuni mwake.
They fell at his feet. Let me tell you something. In the presence of God, these two things must happen.
Nikwambie jambo, uweponi pa Mungu mambo haya mawili lazima yatendeke.
You must give and receive.
Lazima upeane na upokee.
Amen.
Amen.
Akamsujudu,
Makĩmũinamĩrĩra,
akatoa heshima zake,
akĩruta gĩtĩo gĩake
alafu akapokea mpangilio wa Bwana ama maelekezo.
na akĩamũkĩra mataro ma Mwathani.
Niulizie jirani, wewe unaona kama utapokea nini leo?
Ũrĩa ũcio mũriganĩtie, ũrona to kwamũkĩra kĩ?
Atukuzwe Yesu. Ama hata tuache kuanzia hapo, wewe umempa Mungu nini mpaka sasa?
Amen. Nginya hau rĩ, ũhete Ngai kĩ?
Mezani mwa Bwana kuna nini yako?
Metha-inĩ ya Ngai nĩ kĩ gĩaku kĩho?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaomba wapendwa, be careful in the presence.
Ndamwĩhoya endwa, muwe makini sana mbele zake Mungu.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Therefore I'm saying, ni vizuri ukija, hata kama kuna mambo mengi, mambo haya mawili yasikose.
Nasema haya nĩ wega woka, onokorwo kwĩna maũndũ maingĩ, maũndũ maya merĩ matikage kũrehe na ũmenye nĩ warehe.
Leta na ujue umele. Ha? Usilete blindly.
Ndũkarehe o ũguo no tumumu,
Ha? Ulete na ujue, na ulete kwa imani na ukiri kwa ki.
ũrehe na ũmenye, wongerere na wĩtĩkio na umbũre na kanua.
Ha?
Amen.
Na baadaye upokee.
Na thutha-inĩ Wamũkĩre.
By the way, mimi nilipokuwa naomba asubuhi and I felt that I was giving what I'm supposed to give.
Rĩrĩa ngũhoya rũcinĩ na nikahisi ya kwamba natoa kile nahitajika kuwa natoa,
Na nikamwambia Bwana, sasa nimekuja nipokee
na ndera Mwathani njũkĩte nyamũkĩre ũhotani wa wiki ĩno ĩroka, na nina ujasiri ndaigua thĩinĩ wakwa wiki ĩno ngũingĩra nĩ wiki ya magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa, kwa sababu ninamwamini na nimempokea.
ushindi wa wiki ijayo. And I have confidence. Ninasikia ndani yangu wiki hii ninaingia ni wiki ya ajabu kwa maisha yangu, because I believe in him and I have received it. Bwana asifiwe. So inamisha uso wako dakika mbili.
Amen. Inamia ũthiũ waku ndagĩka igĩrĩ.
Mwambie Bwana, ninakupatia shukurani.
Ĩra Mwathani ndakũrehere ngatho, nĩ ndarehe ũgoci.
Ninaleta sifa. Tufungue kinywa chako, mwambie Bwana, ninaleta sifa.
Ĩra Mwathani ndarehe ũgoci, nĩ ndakũrehere, nĩ ndakũnengere, nĩ ndakũne we, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũrabatara ũgoci,
Mwambie Bwana, ninakuletea, ninakuletea, nakupatia, ninakupa wewe. Ninaamini unahitaji sifa. Ninaamini Baba, ninahitaji, ninaamini kuna kitu unahitaji kutoka kwangu mimi.
nĩ ndĩretĩkia kwĩna kĩndũ ũrabatara kuma kũrĩ niĩ, nĩ ndakũne rĩu, nĩ ndakũne ũgoci.
Ninakupatia sasa. Ninakupa sifa. Kama mpaka sasa sijakupatia kitu, ninakuletea shukurani, dhabihu za shukurani.
Angĩkorwo nginya rĩu ndikũnete kĩndũ, nĩ ndakũrehere ngatho, Igongona ngatho, nĩ ndetĩkia na ngoro, koguo ngaumbũra nĩ atĩ nĩ ndĩrabatara gũkũrehere ũgoci nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe nani.
Ninaamini kwa moyo, kwa hivyo ninakiri ya kwamba ninahitaji kukuletea sifa kwa sababu umekuwa nami. Baba, ninaandaa sifa zangu na ninazileta mbele yako katika jina la Yesu.
Mwathani nĩ ndacirehe mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mwambie Bwana, nimekuja kupokea pia.
Ĩra Mwathani nĩ ndoka kwamũkĩra,
Ninajua wiki hii ninakuhitaji.
nĩ njũĩ wiki ĩno ndĩrakũbatara, nĩ njũkĩte kwamũkĩra ũũgĩ, nĩ njũkĩte kwamũkĩra ũmenyo na ũtugi ũrĩa ndĩrabatara nĩ tondũ wa wiki ĩno.
Nimekuja kupokea hekima, nimekuja kupokea maarifa na neema ninayoihitaji kwa sababu ya wiki hii. Fungua kinywa chako kwa imani. Mwambie Bwana, pamoja na shukurani, leo nige nĩnjũkĩte, ndio nipokee wiki iliyo ya ajabu.
Hingũra kanua gaku na ũndũ wa gwĩtĩkia hamwe na gũcokia ngatho. Sasa tena nimekuja nĩgetha nyamũkĩre wiki ya magegania, nĩ njũkĩte kwamũkĩra ũhotani wa wiki ĩno ĩgũka, nĩ njũkĩte kwamũkĩra ũũgĩ wa gũtoria, nĩ njũkĩte kwamũkĩra ũtugi wa wiki ĩno.
Nimekuja kupokea ushindi wa wiki ijayo. Nimekuja kupokea hekima ya kushinda. Nimekuja kupokea neema ya wiki hii. Baba, nipatie.
Mwathani he, ndio Bwana nipatie, nipe Bwana.
Oh Lord, give me. Yes, give me, Lord.
Yes, Jehovah repasalari.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakupa utukufu na tupokea neema yako kwa jina la Yesu.
We give glory and we receive your grace. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
That has been our topic.
Hiyo ndiyo ujumbe wetu,
Ndio kimekuwa kichwa cha ujumbe wetu.
nĩguo ũkoretwo wĩ mũtwe wa ndũmĩrĩri itũ.
Tumekuwa na fundisho ya Jumapili moja.
Nĩ tũkoretwo na ũrutani wa kiumia kĩmwe.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na tukasema ya kwamba Mungu wetu ni muweza.
Na tukiuga Ngai witũ nĩ mũhoti.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Tukasema Mungu wetu ni muweza.
Tukiuga Ngai witũ nĩ mũhoti.
We said our God is.
Tulisema Mungu wetu anaweza.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Na tukasema ya kwamba Mungu wetu anaweza kutusaidia.
Na tukiuga ũũ, Ngai witũ nĩ ahotaga gũtũteithia.
Atukuzwe Yesu. Na kulingana na maandiko, kuna watu wengi walimtambua Mungu kama Mungu wao na akawasaidia.
Amen. Na kulingana na kiugo kĩa Ngai, kwĩna andũ aingĩ mamenyire Ngai e Ngai wao na akĩmateithia.
Na tukaangalia maandiko katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 aya ya 15 mpaka 18.
Na tukĩrora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũrango wa 3 mũhari wa 15 nginya 18.
Nataka tusomewe aya ya 15
Ngwenda tũthomerwo mũhari wa 15 na nginya 18.
mpaka 18. Kitabu cha Danieli
Ibuku rĩa Danieli,
15, Danieli 3.
Danieli nĩ 3
Tuanzie tusome aya 3 tu, 15 mpaka 18.
15 nginya 18.
15 to 18. 15 to 18.
15 mpaka 18 inasema, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na vilimbi na kinumbi na zeze na sanchuri na zamari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudu sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu Ulioisimamisha.
Hadithi hii tunaielewa vizuri
Rũgano rũrũ nĩ tũrũĩ wega
ya kwamba wapendwa hawa Shadraka, Meshaki na Abednego
Endwa aya Shadraka, Meshaki na Abednego
wameamua ya kwamba hawataiabudu miungu ya sanamu.
Nĩ matuĩte itua matingĩthathaiya ngai cia mĩhianano.
Atukuzwe Yesu. Na sababu ambayo hawatawaabudu
Amen. Na gĩtũmi gĩa kwaga kũmĩthathaiya
ni kwa sababu wanasema we have our God.
nĩ tondũ marauga tunaye Mungu wetu.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hawasemi kuna Mungu, wanasema tuna Mungu.
Matirauga kwĩna Ngai, marauga twĩna Ngai.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Wapendwa wengi, hadithi yao ni ya kwamba kuna Mungu,
Endwa aingĩ, rũgano rwao nĩ atĩ kwĩna Ngai,
na kweli kuna Mungu,
na nĩma kwĩ Ngai,
Mungu yuko.
Ngai ekuo.
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego hawasemi kuna Mungu, wanasema tuna Mungu.
No Shadraka, Meshaki na Abednego matirauga kwĩna Ngai, marauga twĩna Ngai.
Na kile nataka uelewe mpendwa, hata ingawa kuna Mungu, lazima pafike mahali uwe na Mungu,
Ũndũ ũrĩa ngwenda ũmenye mwendwa, onokorwo kwĩna Ngai, no nginya hakinye handũ ũkorwo na Ngai,
sababu Mungu yuko, lakini kuwa na Mungu kuna kazi.
tondũ Ngai ekuo, no gũkorwo na Ngai kwĩna wĩra.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo jambo ambalo nataka tuelewane ni ya kwamba Mungu yuko na ako na uweza.
Amen. Ũndũ ũrĩa ngwenda tũmĩiguane, Ngai ekuo nĩ ena ũhoti.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mungu yuko na ako na uweza, lakini uwezo wake ili uwe msaada wako
Ngai ekuo na ena ũhoti, na ũhoti wake nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũteithio waku
lazima awe Mungu wako.
no nginya akorwo e Ngai waku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Not every man should help you.
Sio kila mtu atakaye kusaidia.
Hapana, ninasema sio kila mwanaume
Ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũrũme o wothe
anastahili kukusaidia.
Ĩĩ ũngĩtuĩka wa gũgũteithia.
Unastahili kusaidiwa na nani?
Ũbatiĩ gũteithio nũ?
Na baba yako, na mume wako.
Baba wanyu na mũthuri waku.
They must be yours. Let me say they must be yours
Lazima wawe wako ili wakusaidie.
so that they help you.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu asiye na mahusiano na wewe akikusaidia,
Ũngĩona mũndũ ũtarĩ na ngwatanĩro nawe agĩgũteithia, kwĩna kĩndũ areka atĩa?
iko kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuelewane wapendwa.
Tuiguane endwa.
Mungu ana uwezo.
Ngai ena ũhoti.
God is able.
Mungu anaweza.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
God is, lakini uwezo wake ili ushuhusike kwa maisha yako lazima awe Mungu wako.
Mungu anaweza. No ũhoti wake nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana mũtũrĩre-inĩ waku, no nginya akorwo e Ngai waku.
He must become your God
Lazima afanyike Mungu wako
for him to serve his power in your life.
ili alete nguvu zake maishani mwako.
Wacheni niwaambie wapendwa, hakuna kitu Mungu hawezi kufanya, lakini yeye huwafanyia wale walio na mahusiano.
Rekei ndĩmwĩre endwa, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, nowe ekagĩra arĩa mena ngwatanĩro.
Mimi najua jambo hili sio rahisi, but they are saying our God.
Nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, lakini wanasema Mungu wetu.
Danieli anasema
Danieli akauga
wakati ambapo amerushwa kwa tundu la simba,
mahinda marĩa aikirio irima-inĩ rĩa mũrũthi, rũcinĩ mũthamaki agĩũka,
asubuhi mfalme anakuja na Biblia inasema kwamba anamuuliza Danieli,
na rũcinĩ Ngai mũthamaki ũka akĩmũria Danieli, Ngai ũyũ ũnjĩraga rĩ nĩ agũteithĩtie?
huyu Mungu unaniambiaga amekusaidia? Anamwambia my God has sent help.
Akamwĩra ũũ, Mungu wangu ametuma msaada.
I have come to say to you, your God will send help.
Nimekuja nikwambie, Mungu wako atatuma msaada.
It is not God sending help.
Si Mungu Mungu wako atatuma msaada.
Your God will send. Mnatangaza Mungu wako.
Ngai waku,
Mungu wako atakutembelea.
Ngai waku nĩ egũgũcerera.
Your God will send help.
Mungu wako atatuma msaada thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu. Lazima uelewe kama una Mungu utasaidika.
No nginya ũmenye kana wĩna Ngai nĩ ũgũteithĩka.
So Biblia inasema wakasema, mfalme, tusisumbuane kwa hii, hata usichukue muda, hatuwezi kuinama,
Maandĩko makauga, makiuga ũũ, mũthamaki tũtigathenanio nĩ ũndũ ũyũ, ona ndũkoe ihinda inene, tũtingĩinamĩrĩra,
hatuwezi. Na mfalme amewaambia kama hamutainama mtawekwa kwa tunuru la moto, nione kama kuna Mungu.
tũtingĩinamĩrĩra. Na mũthamaki akamera, okorwo mũtikũinamĩrĩra nĩ mũgũikio icua-inĩ rĩa mwaki, nyone kana kwĩna Ngai.
Kwa hivyo hii ni vita ya miungu.
Haha nĩ mbara ya Ngai igĩrĩ.
Ha? Tuone, tuone kama kuna Mungu.
Tuone, tuone kana kwĩna Ngai.
Wapendwa, natangaza lazima ionekane kuna Mungu.
Endwa ndaiga no nginya yonekane kwĩna Ngai.
Ndũngĩtũra na maũndũ maya tene na tene.
Hewezi, no nginya kuoneke kwĩna Ngai ũrĩa ũngĩrũĩrĩra andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Lazima kuonekane kuna Mungu ambaye anaweza kupigania watu wake katika jina la Yesu. So kama Mungu huyu aliye na uweza
Angĩkorwo Ngai ũyũ ena ũhoti nĩgũgũteithia,
atakusaidia, he must be your God.
lazima awe Mungu wako.
Now, for God to be your God,
Ili Mungu awe Mungu wako,
kuna mambo lazima ufanye.
kwĩ maũndũ no nginya ũmahingie.
Na tukasema jambo la kwanza ni ya kwamba kama Mungu atakuwa Mungu wako, ili uwezo wake uwe uwezo wako, lazima number one umjue.
Na tukiuga ũndũ wa mbere, angĩkorwo Ngai nĩegũkorwo e Ngai waku, nĩgetha ũhoti wake ũkorwo wĩ ũhoti waku, no nginya ũndũ wa mbere ũmũmenye.
Yes. Lazima umjue.
No nginya ũmũmenye.
So kile tunasema, it is the ability to make God your God.
Ũrĩa tũrauga ni uwezo wa kufanya Mungu awe Mungu wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
The ability to make God your God.
Uwezo wa kufanya Mungu awe Mungu wako.
Ndauga atiriri, nasema uwezo wa kumfanya Mungu kuwa Mungu wa
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoti wa kũhotia Ngai atuĩke waku,
Bwana asifiwe. Uwezo wa kumfanya Mungu
ũhoti wa kũmũhotithia Ngai akorwo e Ngai waku.
awe nani? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani aliye karibu na uwezo wa kumfanya Mungu
Amen. Ũhoti wa kũmũtua Ngai akorwo e Ngai waku.
awe Mungu wa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umtoe kwa kiwango cha Mungu
Ũmũrute kĩwango-inĩ kĩa ũngai akorwo e Ngai waku.
awe Mungu wa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ni wangapi wanajua Mungu anaweza kuwa Mungu wetu?
Nĩaigana moĩ Ngai no akorwo e Ngai witũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Yes.
Wapendwa, niwaambie hivi, msaada wa Mungu, niseme hii tu kwa heshima, una kipendeleo.
Endwa ndĩmwĩre ũũ, ũteithio wa Ngai, njuge ũũ na gĩtĩo, nĩ ũrĩ na kipendeleo.
Unajua watu wanasemaga Mungu hana.
Andũ maugaga, ngwenda ngwĩre ũmũthĩ, ũhoti wa Ngai wĩna kipendeleo.
Mimi nataka nikwambie leo, uwezo wa Mungu una kipendeleo. Mimi nakwambia.
Ndakwĩra ũguo.
Nikwambie, wale waliomshika Shadraka, Meshaki na Abednego
Arĩa manyitire Shadraka, Meshaki na Abednego magĩkĩmaikia mwaki-inĩ.
wakawaweka kwa moto. Ndani ya moto minyororo ikakatika.
Thĩinĩ wa mwaki, mĩnyororo ĩkĩhingũka, na mũthamaki akiuga arĩa nĩ ana, na makiumĩra.
Na mfalme akasema wale ni wanne. Na wakatoka. Wale waliowaweka wakasemekana wafungwe
Arĩa mamaikirie makĩrwo mohwo
pamo, watiwe kifurushi kimoja.
na makorwo me handũ hamwe othe.
Siambie jirani yako somaga Biblia.
Thomaga maandĩko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaambiwa
Makĩrwo mohwo, magĩikio mwaki o ũrĩa ũrĩa
wakarushwa kwa nini? Mwambie jirani ule ule moto. Mahali ambapo Shadraka wametembea wakitoka.
harĩa Shadraka mathiaga magĩceraga, angĩ magĩikio.
Wengine wakawe ay. Na unajua wale waliwekwa ni akina nani?
Na arĩa maikirio nĩ
Ni wale waliinamia miungu ya nani?
nĩ arĩa mainamĩrĩire ngai ciake ya Nebukadneza.
Ya Nebukadneza. Wale walikuwa wameleta ripoti. Nebukadneza, sisi hata tungojei filimbi, tunainama filimbi na tukutaka chini.
Ithuĩ ona tũtiretera biringi. Biringi tũkoraga thĩ tũinamĩrĩire.
Ni vile tunaheshimu hii miungu yako.
Nĩ ũrĩa tũtĩĩte ngai ĩno yaku.
Na hawa wapendwa wamekataa.
Na aya nĩ maregete.
Biblia inasema wakati waliwekwa ndani ya moto, moto haukuwachoma, uliwalamba.
Maandĩko makauga mahinda marĩa maikirio mwaki-inĩ, mwaki ndwamacinire, Uliwaraba badala ya kuwachoma.
Unajua kuchoma ni kupeleka polepole.
Kũmacina, gũcinwo nĩ gũthiĩ kahora kahora.
By the way, wacha nikwambie, walipowekwa kwa moto haikujulikana kama wamewekwa
Rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ, gũtiamenyekire kana nĩ maikirio kana matikĩtio.
ama hawajawekwa, sababu iliwalamba.
Nĩ kũnyitwo manyitirwo o rĩmwe.
Hicho si kipendeleo cha Mungu. Gĩkĩ nĩ kĩmenyano we. Haya, wacha tulizane.
Tũranie.
Kama ningekuwa na shilingi 500,
Ingĩrĩ na ciringi, ingĩkorwo na ciringi 500,
akina mama wapange malaini hapa na mama Ndung'u awe pale nyuma
atumia mabange raini haha, na nyina wa Ndung'u akorwo harĩa thutha,
na afuje pesa hiyo.
na ni ziwe loose.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nianze kuwafanya nini?
Na nyambĩrĩrie gwĩka atĩa?
Wewe ureciria atia?
Unafikiria nini?
Wewe wecirie ta mundu mũngĩ.
Fikiria kama mtu mwenye hekima.
Ureciria no hakinye handu
Unafikiria kunaweza fika mahali
ndĩmahe nyingĩ kũmũkĩra?
niwapatie nyingi kuliko yeye?
Lazima akulie uhusiano. Mwambie jirani kuna kukulia uhusiano.
Kwina kulira ngwatanĩro, kuna kukulia uhusiano.
Nĩ tũrĩagĩra uhusiano. Haleluya!
Amen.
Tunakuliaga uhusiano.
Tũrĩagĩra ngwatanĩro.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio maana wewe hauhitaji kutuandikia kadi utuite kwa jambo lako.
Nĩkĩo we ndũrabatara twandĩkĩre kandi ũtwĩte maũndũ-inĩ maku.
Unakulia uhusiano.
Ũrĩagĩra ngwatanĩro.
Kahama original rĩ, Nigetha matwĩte ũndũ-inĩ rĩ, lazima waandike kadi na waandike ingine ya kufuata hii, na bado hatuta
Kahama original ili watuite kwa jambo, no nginya mandĩke kandi na mandĩke kũrũmĩrĩra na twage gũthiĩ na tũtiũrio nĩ mũndũ.
na tusiulizwe na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
The ability to make God your God.
Uwezo wa kumfanya Mungu awe Mungu wako.
Kama kuna kitu unastahili kufanya na ufanye kwa bidii, ni kumfanya Mungu Mungu wako.
Okorwo kwĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩka na wĩke na kĩo nĩ gũtua Ngai Ngai waku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka nikuambie, usidanganywe na mtu ya kwamba unakuaga na Mungu.
Ngwenda ngwĩre ũũ, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ ũkoragwo na Ngai.
Biblia inasema mimi Mungu ninajua walio wangu.
Maandĩko makauga niĩ Ngai rĩ nĩ njũĩ arĩa marĩ akwa.
Oh, nĩ kuga atĩa?
Hivi ni kusema nini?
Mũndũ akiuga nĩ njũĩ andũ akwa rĩ, ni kusema nini?
Mtu akisema najua watu wangu ni kusema nini?
Ninajua kuna wale ambao si
Kwĩna arĩa matarĩ akwa.
yes.
Ndio.
Lakini usisahau Mungu anapenda watu wote.
No ndũkariganĩrwo Ngai endete andũ othe.
The ability to make God
Aha. Uwezo wa kumfanya Mungu awe Mungu wako.
your God. Number one, know him.
La kwanza, mjue.
Work hard to know him.
Fanya bidii umjue.
Wapendwa, Mungu kumjua ni kazi.
Endwa, Ngai kumumenya nĩ wĩra.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Kumjua ni kazi, kwa sababu watu wengine tunafikiria kwa sababu tumeokoka ama tumekuja church tunajua Mungu, lakini wakati mwingine anatokelezea, hatuwezi mjua.
Kumumenya rĩ nĩ wĩra. Nĩ tondũ andũ angĩ twĩciragia ũũ, nĩ ũndũ nĩ tũhonokete kana nĩ tũkaga kanitha nĩ tũĩ Ngai, no mahinda mangĩ nĩaumagĩra tũtingĩmũmenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tumekutana na yeye, hatuwezi kujua ni yeye.
Mahinda mangĩ tũgacemania nake tũtingĩmenya nĩwe.
So jambo la kwanza that we must do to make God our God.
Ũndũ wa mbere lazima tufanye kumfanya Mungu awe Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
It is to know him.
Ni kumjua.
Knowing God makes him to become your God.
Kumjua Mungu kumfanya afanyike Mungu wako.
Asifiwe Yesu.
Amen.
And how do you know God?
Je, utajuaje Mungu?
Or what must you do to know God?
Ni nini utafanya umjue Mungu?
But before we go to these points of knowing God,
Tukienenda katika ujumbe huu wa kumjua Mungu, Mambo ya Nyakati sura ya 28,
ukiangalia First Chronicles chapter 28. First Chronicles chapter 28.
Mambo ya Nyakati wa kwanza,
Yes, First Chronicles chapter 28.
Mambo ya Nyakati wa kwanza
Yes, chapter 28, yes.
28,
Chapter 28.
sura ni ya 28.
Are we there?
Tuko pale.
Chapter 28. I want us to read verse 9 alone.
Nataka tusome ubeti wa 9 peke yake.
Nisome aya 9.
Unasema hivi: nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali.
Afika tu hapo. Huyu ni Daudi ako karibu kuachilia ufalme.
Ũyũ nĩ Daudi e hakuhĩ kũrekereria ũthamaki.
Na amewaita wafalme. Ukisoma kuanzia verse 1, amewaita wakubwa wa nchi, watawala wa kila maeneo,
Na ũngĩthoma kuma mũhari wa mbere, nĩetĩte anene a bũrũri arĩa mathamakaga matũũra mothe, nĩgetha matare
ili ya kwamba awashauri na awaelekeze vile mambo yatakuwa.
na matongorie ũrĩa maũndũ megũkorwo.
Anawaambia mambo mengi, alafu anamwangalia mwanawe Suleimani.
Akamera maũndũ maingĩ na akarora mũriũ Suleiman,
Amewashauri hawa mambo mengi, lakini anapofungua kinywa kuongea na Suleimani, number one advice ambayo anampatia, and you Solomon my son,
akamatara maũndũ maingĩ. No rĩrĩa ahingũrire kanua gake kwaria na Suleiman, ũtaro wa mbere ũrĩa aramũhe, na wewe Suleimani mwanangu, mjue Mungu.
know God.
Amen.
Menya Ngai wa maithe ma.
Jua Mungu wa baba zako.
Your number one thing that you need to do
Jambo la kwanza rafaa ufanye ni mjue Mungu.
ni omenyega. Nataka nikuulize,
Ngwenda ngũrie,
Daudi alikuwa anamjua Mungu?
Daudi nĩoĩ Ngai?
Alikuwa anamjua Mungu?
Nĩoĩ Ngai?
Suleimani ni mwana wa Daudi?
Suleiman nĩ mwana wa Daudi?
Si Suleimani angerithi kujua Mungu?
Nginya githĩ ndangĩagaire kũmenya Ngai?
Agae kumenya Ngai kuma kũrĩ ithe? Si ameinherit mali?
Angerithi kujua Mungu kutoka kwa babaye.
Si ameinherit ufalme?
Githĩ ndagaya ũthamaki?
Bwana asifiwe. Si hata angerithi kumjua Mungu?
Amen. Githĩ ndangĩagaire nginya kũmenya Ngai?
Na mwambie Solomon, because of my knowledge for God,
Na amwĩre Suleimani, kwa sababu ya ufahamu wangu kwa Mungu,
you will prosper. Alimwambia hapana, Solomon nakwambia
Suleimani ndakwĩra ũũ, umjue Mungu na umtumikie ili ufanikiwe.
umenye Ngai na ũmũtungate nĩgetha ũgacĩre. Let me tell you something.
Nikwambie kitu, iwapo hamjui Mungu,
If you don't know God, if you don't choose to know him, you might not succeed.
iwapo hautachagua kumjua yeye, unaweza kosa kufaulu.
Na ninataka nikwambie, anapomwambia amjue Mungu, kuna mambo anamwambia afanye.
Rĩrĩa aramwĩra amũmenye Ngai rĩ, kwĩ maũndũ aramwĩra eke,
Anamwambia lazima mambo haya yatendeke
akamwĩra maũndũ maya no nginya mahinge nĩgetha ũmenye Ngai.
ili wewe mjue Mungu. And therefore nataka nikwambie, you must choose to do certain things
Ngwenda ngwĩre ũũ, lazima uchague kufanya mambo aina fulani ili umjue Mungu.
to know God. Our God is able, but he must become our God.
Mungu wetu anaweza, lakini lazima awe Mungu wetu.
Number one, by knowing him.
La kwanza kwa kumjua.
So what must we do?
Je, tufanye nini sasa?
Or what are the several areas of our lives
Ama ni maeneo gani ya maisha yetu
so that we do things that may help us know God?
ili tufanye mambo yale itatusaidia kumjua Mungu?
So God is able, and for his ability to help us,
Mungu anaweza, na uwezo wake wa kutusaidia lazima awe Mungu wetu.
he must be our God. Amen.
Amen.
Kuna mahali hautavuka
Kwĩ handũ ũtangĩrũga
mpaka Mungu aje akiwa a personal God.
nginya Ngai oke we Ngai we mwene,
Ewe mwene Ngai waku.
akiwa mwenyewe Mungu wako.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
So we must choose to know God.
Lazima tuchague kumjua Mungu.
I want to speak about like four things that may help you to know God.
Nataka kunena kama mambo manne itakayokusaidia kumjua Mungu.
So we are working hard to make God our God.
Hivyo tunafanya bidii kumfanya Mungu awe Mungu wetu.
Wacha nirudi nyuma.
Reke njoke thutha hanini.
Our topic is that our God is
Kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba Mungu wetu
able.
anaweza.
Bwana asifiwe. Our God is, na kulingana na maandiko, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego
Mungu wetu anaweza. Na kulingana na maandiko, Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abednego nĩonekire ena ũhoti.
alidhihirika kuwa na uweza. Atukuzwe Yesu.
Amen.
But for him to help us,
Lakini ili yeye atusaidie lazima awe wa
he must be our, awe Mungu we.
akorwo e Ngai witũ.
Lakini kuna njia za kumfanya awe Mungu.
No kwĩna njĩra cia kũmũtua akorwo e Ngai.
Mungu hafanyiki wetu kwa sababu tu ya kuokoka.
Ngai ndatuĩkaga witũ nĩ tondũ tu wa kũhonoka.
Kuokoka ni kama mlango.
Kũhonoka nĩ ta mũrango.
By the way, God cannot be your God
Kwa kusema Mungu hawezi kuwa Mungu wako na huwezi mjua iwapo haujazaliwa mara ya pili.
and you cannot know him if you are not born again.
Amen.
Waisraeli walichaguliwa wawe taifa teule.
Ciana cia Isiraeli mathurirwo matuĩke rũrĩrĩ rwamũre.
So kama wewe utakuwa wa taifa hilo,
Angĩkorwo gũkorwo wa rũrĩrĩ rũu, no nginya ũkorwo wĩ mũciare
lazima uwe umezali pale. Atukuzwe Yesu.
thĩinĩ wa ruo. Amen.
There is a way to be in a family.
Kuna njia ya kuwa katika jamii.
Before you know God, you must belong to him.
Kabla ya ujue Mungu, lazima uwe wake.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
But before you to belong to God, it is not to know God.
Ili uwe wa Mungu ni kupitia kumjua Mungu.
Sio kumjua.
Ti kũmũmenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanasemaga kabla uwe wa mtu lazima kwanza umjue.
Kwĩna andũ aingĩ maugaga ũtanakorwo wa mũndũ no nginya wambe ũmũmenye.
Mwambie haiwezekani.
Mwĩre
Hauwezi kujua mtu kama huyo mtu si wako.
ndũngĩmenya mũndũ atarĩ waku.
Unajua wanatudanganyaga kama unataka for example kuoa na kuolewa, uombe Mungu tu.
Angĩkorwo ũhoe Ngai,
Hauwezi kujua mtu kama hajakuwa.
ndũngĩmenya mũndũ atarĩ waku.
Unajua mpaka leo hii mama ndugu ananiambia bado wewe ndũrĩ wamenya.
Mama Ndung'u anjĩraga hata leo hujajua.
Bado wewe, na hiyo ni miaka ngapi?
Na rĩu nĩ mĩaka igana?
Bado.
Bado. Bado bado.
Hata wewe unaambiagwa Sami.
Ona Sami nĩ wĩragwo.
Kuna mambo unafanyaga unaambiwa we kweli we nginya thaa ici ndũreka atĩa? Bwana asifiwe.
Amen.
Because knowledge is by relationship.
Kwa sababu ufahamu ni kwa kuhusiana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So you cannot Huwezi kusema unamjua Mungu kwa sababu umeokoka tu.
Ndũngiuga nĩ ũĩ mũndũ nĩ ũndũ wa kũhonoka gwitũ.
By the way, mimi ninajiangaliaga wakati niliokoka na ile maombi nilikuwa ninaomba.
Ndĩroraga rĩrĩa ndahonokire mahoya marĩa ndahoyaga,
Ona ngona nĩ tha ndaiguagĩrwo.
ninaona ni huruma nilihurumiwa.
Unaangalia vile mlikuwa mna relate na Mungu na bado ulikuwa unasema na hii ni huru,
Ũkona ũrĩa mwagwatanagĩra na Ngai, ũkona ici nĩ tha,
sababu mambo mengine huenda kama yameondoka unapoendelea kumjua.
tondũ maũndũ maingĩ mathiaga makĩheraga o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyaga Ngai.
Atukuzwe Yesu. Na Paulo anasema we must work hard to grow in the knowledge.
Amen. Paulo akauga atĩrĩrĩ, lazima tutie bidii ili tukue katika ufahamu.
So number one, so tulikuwa tunasema we are working hard to make God our God.
Nambari ya kwanza turauga ũũ, tunafanya bidii tufanye Mungu awe Mungu wetu.
Katika mafundisho haya usikae tu kwa our God is able.
Na ũndũ wa ũrutani ũyũ, ndũgaikare Ngai witũ nĩ ahotaga.
Mimi nataka mfanye your God.
Ngwenda ũmũtue Ngai waku.
So we are working hard to make God.
Tunafanya bidii tufanye Mungu,
Ndũgatindie ũkiuga Ngai nĩ ahotaga.
usishinde ukisema Mungu anaweza.
I want you to work hard to make him your God.
Nataka ufanye bidii umfanye awe Mungu wako,
Awe Mungu wako.
akorwe Ngai waku, ukorwo wĩna ũma
Uwe na uhakika ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wangu.
atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai wakwa, no ndĩmwĩte noke.
Ninaweza kumuita na akuje. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Four things that will help you to know God.
Mambo manne ambayo itakusaidia kujua Mungu,
So to making God your God,
kufanya Mungu awe Mungu wako.
number one, it is through knowing him.
La kwanza ni kupitia kumjua,
Ni kumjua.
ni kumumenya.
So ukijua Mungu, vile unaendelea kumjua, ndio anaendelea kuwa Mungu wako.
Ũngĩmenya Ngai rĩ, ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũmũmenya nĩguo atuĩkaga Ngai waku. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua
Nĩũĩ
kuna vita mlikuwa mnapiganaga zamani
kwĩna mbara mwarũaga tene, rĩu ũtarũaga gwaku sikuwepo.
ambazo sasa hampigani. Kwako. Ndiarĩ kuo. Kwĩ maũndũ mwanegenanagĩria.
Kuna mambo ilikuwa inaleta kelele
Rĩu mũtiĩkaga atĩa? Tondũ nĩ mũthiĩte mũkĩmenyana.
kwa sababu mmeendelea mkijuana, hivyo
Ũguo rĩ, mũkuhanagĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya, na mathĩna mathiaga mathirĩte nĩ kũmenyana.
mnakaribiana kwa uhusiano na shida zinaisha kwa sababu ya kujuana.
Mũndũ atuĩkaga mũndũ waku kũna
Mtu anakuwa mtu wako kweli kweli kwa sababu ya kujuana.
nĩ kũmenya. Kuna vita utaondoka ndani yake
Kwĩ mbara ũkwehera thĩinĩ wacio,
vile unaendelea kumjua Mungu. Wapendwa, niwaambie mashida yanapungua vile unaendelea kumjua.
mathĩna manyihanyihaga o ũrĩa ũthiaga ũkĩmenyaga Ngai.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, Mungu anaendelea kuonekana mkubwa
Ngwenda ngwĩre ũũ, Ngai athiaga akĩonekaga e mũnene kũringana na ũrathiĩ ũkĩmũmenyaga, kũmũmenya.
kulingana na vile unaendelea kumjua. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Anaendelea kuwa wako,
Atuĩkaga waku,
unaendelea kuongeza imani,
ũgathiĩ na mbere kuongerera wĩtĩkio,
unakataa kuinamia miungu kwa sababu unamjua.
ũkarega kũinamĩrĩra ngai ingĩ nĩ ũndũ nĩ ũmũĩ,
Tunajua Mungu atakuja.
nĩ ũĩ Ngai nĩ egũka.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hautapokea ofa za kipepo
Koguo ndũkwamũkĩra maũndũ marĩa caitani aheanaga
kwa sababu you know you are God.
tondũ nĩ ũĩ Ngai waku.
So
Kwa hivyo
ninataka ushike hapo.
ngwenda ũnyite hau,
God becomes your God
Mungu hufanyika Mungu wako
through knowledge.
kupitia ufahamu.
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kiwango unaweza fika.
Gwĩ kiwango ũngĩkinya kwa kusema
By the way, unajua hatuwezi kulia kilio kimoja.
nĩ tũtingĩrĩra kĩrĩro kĩmwe.
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata lugha zetu ni tofauti. Ha.
Ndio.
Unajua tunaweza kuwa sisi wawili hatuna kitu same.
No tũkorwo tũrĩ erĩ tũtirĩ na kĩndũ kĩmwe.
Unaweza kuwa mimi sina 5,000 na wewe hauna 5,000.
No korwo niĩ ndirĩ na ngiri ithano nawe ndũrĩ na ithano,
Alafu tukutane, wewe ulie kilio cha 5,000 ambacho mimi silii.
tũcemanie, ũrĩre kĩrĩro kĩa ngiri ithano kĩrĩa niĩ itararĩra. Oh yes.
Did you ever know that your language in life
Je, wajua lugha yako katika maisha inategemea ufahamu wako wa kujua Mungu?
depends on your knowledge to God? Do you know you relate with the people depending on how you know?
Je, wajua wahusiana na watu ikitegemea vile unavyojua?
Wapendwa, kwa sababu mimi nimekaa na Mungu kidogo,
Edwa, nĩ tondũ nĩ njikarakarĩte na Ngai hanini, kwĩ mbara itarũaga
kuna vita sipiganagi, kwa sababu I know God, my God is a fighter.
Nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ mũrũi.
So knowledge brings God closer.
Ufahamu unaleta Mungu karibu.
So what will you do
Je, utafanya nini ili umjue Mungu?
to know him? Sasa naona mumeshika.
Leo nĩ ndona nĩ mwanyita.
Number one, God is able.
Ũndũ wa mbere, Mungu anaweza.
How do we make him
Je, utamfanya aje awe Mungu wetu?
our God? Number one is through knowledge.
La kwanza ni kupitia ufahamu.
What do we do now
Unatenda nini sasa ili umjue?
to know him? Ndĩrageria tu gũka nginya mũkĩnyite.
Najaribu kuja ili mshike.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na no ndĩragĩthikĩrĩria ngoro yakwa.
Na nasikia roho yangu.
Nĩkĩo mũraigua sijaenda sana kwa ile kwa sababu ninaona bado hamjafanya nini?
Nĩ tondũ nĩ ndĩrona mũtimũreka atĩa?
Haya tulisema, haya tuachane na Mungu wetu kwanza.
Tugire ũũ. Twambe tũtigane na Ngai witũ.
Mungu ni mwe?
Ngai nĩ mũhoti.
Tuna shida na hiyo.
Twĩna thĩna na ũguo?
Mungu ni mwe?
Ngai nĩ mũhoti.
Tuna uhakika.
Twĩna ũma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uwezo wa Mungu huwa msaada wa mtu ambaye wanajuana.
No ũhoti wa Ngai ũtuĩkaga ũteithio wa mũndũ ũrĩa moyaine nake. Oh yes.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
So kuna uwezo wa kusaidiwa ulio tofauti na mimi na wewe kwa Mungu kulingana na vile tunapelekana.
Kwĩna ũhoti wa gũteithio ũrĩa ũrĩ na ũtiganu na niĩ nawe kũrĩ Ngai kũringana na ũrĩa tũtwaranaga.
So kuna jambo lazima ufanye, umfanye Mungu kuwa Mungu wako.
Kwĩna ũndũ no nginya ũhingie ũtue Ngai atuĩke Ngai waku.
Wambĩrĩrie kufanya jambo kumfanya Mungu kuwa Mungu wako.
Uanze kufanya jambo nigetha Ngai atuĩke Ngai waku.
Tukasema jambo la kwanza ni kufanya nini?
Tukauga ũndũ wa mbere nĩ gwĩka atĩa?
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni kufanya nini?
Ũndũ wa mbere nĩ gwĩka atĩa?
Ni kumjua.
Nĩ kũmũmenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Situelewane?
Tuiguane.
Kumjua.
Kũmenya Ngai.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So tunajaribu kutafuta njia za kumjua.
Tũrageria gũcaria njĩra cia kũmũmenya.
Tukimjua awe Mungu wetu.
Twamũmenya Akue akorwo e Ngai witũ.
Akiwa Mungu wetu tupokee msaada.
E Ngai witũ Twamũkĩre ũteithio.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hatuna shida na uwezo wa Mungu.
Tũtirĩ na thĩna na ũhoti wa Ngai.
Lakini tumegundua kuna kiwango cha msaada.
No nĩ tũmenyete Kwĩna mũigana wa ũteithio.
Wacha nikwambie.
Reke ngwĩre.
Wewe unaweza sema bado ninasaidika.
No uge atĩ nĩ ndĩrateithĩka.
Hata kama sijamjua sana.
Ona itamũmenyete mũno.
Nataka nikwambie.
Ngwenda ngwĩre ũũ.
Hata ng'ombe zinasaidika.
Ona ng'ombe Nĩ iteithĩkaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninakataa kuishi maisha ya ng'ombe, ya mbuzi, ati ndiaga ũrĩa ng'ombe ĩrĩaga.
Niĩ nĩ ndarega Gũtũra mũtũrĩre wa ng'ombe wa mbũri, ninakula vile ng'ombe inakula.
Ati ũrĩa Ngai acemanagia na ng'ombe.
Vile Mungu anakutana na ng'ombe.
Hapana.
Asha.
Lazima niinuke kiwango cha kujuana.
No nginya thiĩ mũigana-inĩ wa kũmenyana.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ndio nifike mahali ũrĩa ng'ombe ĩtangĩkĩrwo niĩ no njĩke.
Nifike kiwango vile ng'ombe hawezi fanyiwa, ninafanyiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unaweza fika na Mungu, maisha yako yabadilike.
Kwĩ handũ ũngĩkinya na Ngai, mũtũrĩre waku ũgarũrũke.
So working hard to make God your God.
Kufanya bidii kumfanya Mungu awe Mungu wako.
Number one is by knowing him.
La kwanza ni kwa kumjua.
So what do you do to know him?
Je, utafanyaje ili umjue?
Jambo la kwanza, for you to know God, number one, you must enter
Ũndũ wa mbere, ili umjue Mungu, la kwanza lazima uingie katika jamii yake.
into his family. Lazima uwe mmoja wa jamii.
No nginya ũkorwo ũrĩ ũmwe wa family.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukiokoka umeanza.
Wahonoka nĩ wambĩrĩria.
So wokovu ndio mlango wa maeneo ya kumjua Mungu.
Ũhonokio nĩguo mũrango wa kũingĩra wa maũndũ-inĩ ma kũmenya Ngai.
Sasa katika hili kanisa, katika maeneo haya kuna nyumba mingi.
Thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, kwĩna nyũmba nyingĩ.
Hata hapa kwa shosho, kila mahali kuna mlango.
Nginya gũkũ gwa cũcũ, kũndũ guothe kwĩna mĩrango.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mahali kuna nini?
Guothe kwĩna mĩrango.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukitaka kuingia hapa kanisa, hawezi kuingilia mlango ya shosho.
Ũngĩenda kũingĩra kanitha gũkũ, ndũngĩingĩrĩra mũrango wa cũcũ.
Kama mlenda hata aliuma mwana.
Nataka nini sasa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuingia kwa shosho, huwezi pitia wapi?
Ũngĩenda kũingĩra gwa cũcũ, ndũngĩgerera ha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila familia ina mlango wake.
Family o yothe ĩna mũrango wayo.
So mlango wa ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo.
Mũrango wa ũthamaki wa Ngai nĩ Jesu Kristo.
Kupitia yeye tumeingia hapa.
Kũgerera we nĩ tũingĩrĩte gũkũ.
Ulipoingia unajua mahali unakaaga.
Rĩrĩa ũingĩrire nĩ ũmenyaga harĩa ũikaraga.
Na unajua mimi nimeona watu kwa hili kanisa wakija walianza pale nyuma
Na ũkamenya niĩ nĩ nyonete andũ kanitha-inĩ ũyũ magĩũka mambĩrĩirie harĩa thutha.
siku ya kwanza
Mũthenya wa mbere
amekuja tu,
nĩ moka magoka magoka magoka,
lakini siku ya kwanza walikaa pale, wamekuja wakijuaga, wakiongezaga kuja.
no mũthenya wa mbere maikarire harĩa thutha, magoka makimenyaga, makĩongagĩrĩra gũka.
Kuna siku utawaona hapa wakihubiri.
Kwĩna mũthenya ũkamona haha makĩhunjia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wameingilia kwa mlango, hauwezi kuwaona hapa mbele kama wameingia kwa ule mlango wa shushu.
No maingĩrĩire mũrango-inĩ, ndũngĩmona haha mbere. Maingĩrĩire mũrango ũrĩa wa cũcũ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Hauwezi kumjua Mungu utatuĩkĩte wa family.
Ndũngĩmenya Ngai
No nginya wambe uingie kwa mlango.
bila kuwa wa jamii. No nginya ũingĩrĩre mũrango.
Wokovu ndio mlango wa kuingia kwa ufalme wa Mungu mwenyewe.
Ũhonokio nĩguo mũrango wa kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai we mwene.
Nataka niseme hivi, wale wameokoka wameruhusiwa kumjua Mungu.
Ngwenda kuuga ũũ, arĩa mahonokete nĩ mahetwo rũtha kũmenya Ngai.
Sisi inaingia vizuri hivyo? Arĩa mahonokete rĩ wako sasa na ruhusa.
Ndĩhetiraingĩra wega. Wale ambao wameokoka mena rũtha rĩu.
Wapendwa, acha nikwambie, kuna watu sitaruhusu wanijue
Reke ngwĩre mwendwa, kwĩna andũ itangĩtĩkĩria mamenye nginya maingĩre thĩinĩ.
mpaka waingie kwa inner circle. Biblia inasema Yesu hakujipeana kwao kwa sababu aliwajua.
Maandĩko makauga Jesu ndeneanire kũrĩ o nĩ tondũ nĩ amoĩ.
Hata wakati walimwambia hail son of the king, mfalme ambaye anakuja sijui kwetu kwa jina, hakuwapokea, hakuwakubali. Alijua tomorrow they will say crucify him.
Watasema kesho msurubisheni.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna kiwango lazima uingie kwa ufalme.
Kwĩna mũigana.
So number one, ambia jirani, kama umeokoka umeingia kwa njia ya kumjua Mungu.
Ũndũ wa mbere, iwapo umeokoka nĩ ũingĩrĩte njĩra-inĩ ya kũmenya Ngai.
Kama haujaokoka hauwezi.
Okorwo ndũhonokete ndũngĩmenya.
Asifiwe Yesu. Mimi nataka nikwambie, hata ukiwa mwenye ndoto kiwango gani,
Nĩ ngwĩre ũũ, ona ũngĩkorwo wĩna iroto cigana atĩa, huwezi jua kwetu.
ndũngĩmenya gwitũ. Hata ukiota namna gani, Anastasia, hata ukilala ukiita Mungu,
Ona ũngĩrota atĩa, ona ũngĩrara ũgĩta Ngai bila kuja kwetu ndũngĩmenya.
utoke gwitũ, huwezi jua. You start knowing by belonging. I thank you, Lord.
Unaanza kujua,
Unaanza kujua kwa kuwa wa wapi? You start knowing by belong
wambagĩrĩria kũmenya nĩ gũkorwo wakuo. Unaanza kujua kwa kufanyika wa hiyo.
wa pale. Asifiwe Yesu.
Amen.
So wale wameokoka wanaweza kumjua Mungu kwa kiwango kirefu.
Arĩa mahonokete no mamenye Ngai mũigana wa kũraya.
In other words, you are a candidate of knowing God if you are born again.
Wewe umehitimu kumjua Mungu iwapo umezaliwa mara ya pili.
So kitu ya kwanza, uwe wake ili umjue.
Ũndũ wa mbere, ũkorwo wĩ wake nĩgetha ũmũmenye.
Number one, entering into the knowledge,
Ũndũ wa mbere, kuingia katika ufahamu ni kupitia wokovu.
it is through salvation. Number two, you know God through his word.
Nambari ya pili, unajua Mungu kupitia neno lake.
God is his word.
Mungu ni neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I have come to realize, ukisoma neno sana, kuna kitu linafanyaga.
Nimekuja kugundua ũngĩthoma kiugo mũno kwĩna ũndũ ũgĩkaga.
Wapendwa, ukitia tabia ya kusoma neno, unajikutaga unajua Mungu.
Ũngĩkĩra mũtugo wa gũthoma kiugo, wĩkoraga nĩ ũĩ Ngai, ũkambĩrĩria kũhoya,
Unaanza kuomba na neno la Mungu linashuka kutoka kwako.
kiugo kĩa Ngai gĩgoka igũrũ rĩaku.
Biblia inasema katika Yohana 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Maandĩko makauga Johana 1:1, mwanzoni pale ilikuwa neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno ni Mungu.
He was there in the beginning, and all things were created by him.
Alikuwa pale katika mwanzo, na kila kitu kiliumbwa kupitia yeye.
God is what he says.
Mungu ni vile anavyosema.
Huh? Ngai nĩ kĩrĩa auga.
Mungu ni kile anachosema.
Bwana asifiwe.
Amen.
So if you continue reading the word, by the way, reading the word, hearing the word, it is like eating food.
Ukiendelea kulisoma neno, kwa kusema kusoma neno, kusikia neno ni kama kukula chakula.
How many know they are what they eat?
Ni wangapi wanajua kile wanachokula?
Hapana, wewe kile ulia.
Wewe ni kile ambacho unachokula.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni kile unafanyaga nini?
Wewe kile uliaga.
What you eat reflects
Kile unakula kinadhihirisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiendelea kula neno,
Ũngĩthiĩ na mbere kũrĩa kiugo,
let me tell you what you are eating.
Reke ngwĩre kĩrĩa ũrĩaga.
You are eating God.
Unakula Mungu.
And one day he will reflect.
Na siku moja atadhihirika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe neno unalionaga mara moja,
Angĩkorwo we kiugo ũkĩonaga rita rĩmwe,
unaweza kuwa mdhaifu sana ndani.
no korwo wĩ mũmocu mũno thĩinĩ.
Number one way of knowing God
Nambari ya kwanza ya kujua Mungu ni kupitia neno lake.
is through his word. Hallelujah.
Amen.
God is what he says.
Mungu ni kile anachosema,
And every word is God's breath.
na kila neno ni pumzi yake Mungu.
So the scripture is about God.
Andiko ni kuhusu Mungu.
Ukiendelea, maandiko haya ni kama chakula.
Maandiko maya nĩ ta irio.
Unajua, si unajua vile tunakulaga, na nimesema mara nyingi,
Nĩ ũĩ? Na nĩ njugĩte maita maingĩ,
we don't follow food.
hatufuati chakula.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unakula hauifua.
Rĩrĩa ũkũrĩa irio ndũcirũmagĩrĩra.
Asifiwe.
Amen.
Hata ukikula ugali, ugali iko na carbohydrates, iko na mambo ya kuleta nguvu, kuleta joto, hiyo starch and everything.
Ona warĩa ngima
Haukai chini kwanza unasema unaondoa starch kwa ugali,
ndũikaraga thĩ ũkeheria starch ngima-inĩ.
alafu ndio ukule ile unataka ile. Unajua mimi najiulizaga, ukigonjeka kidole, ukienda hospitali unaambiwa umeze capsule.
Ndĩũragia atĩrĩrĩ, ũngĩrwara kara, ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩragwo ũmerie capsule.
Mimi nilikuwa nafikiria wangekuambiaga ufungue umwagilie kwa kidole, kwa sababu unapeleka capsule kwa tumbo ifanye nini na kidole ndio kinauma?
Ndĩreciragia atĩrĩrĩ, mangĩkwĩraga ũmĩhingũre ũitĩrĩrie kara-inĩ, ũratwara capsule nda ĩke atĩa na kĩara nĩkĩo kĩratura.
Neno la Mungu ni kama capsule.
Kiugo kĩa Ngai nĩ ta capsule,
Ikiingia kwa moyo wako inalipuka, inaenda mahali mahitaji iko.
kĩaingĩra ngoro-inĩ yaku nĩ gĩthiaga o harĩa ibatara rĩrĩ.
Wacha nikwambie, kama vile haufuati chakula, ujue vile inafanyagwa ili iwe vitamin.
Reke ngwĩre, o ta ũrĩa ũtarũmagĩrĩra irio, ũmenye ũrĩa ciĩkagwo nĩgetha cikorwo ciĩ vitamin.
Your work is to eat.
Kazi yako ni kula.
Mwambie jirani, jifundishe kukula neno.
Ĩro ũcio mũriganĩtie, wĩrute kũrĩa kiugo, wĩrute kũrĩa kiugo, wĩrute kũrĩa kiugo, kũrĩa kiugo.
Jifundishe kukula neno. Jifundishe kufanya nini? Kukula neno. Let me tell you, beloved, if you learn to eat the word,
Ndĩmwĩre endo, ukijifundisha kula neno, siku moja utafanyika kama yeye.
one day you will become like him. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nashangaga wakati mwingine unakutana na watu wanasemaga na mumenye Biblia yugite Ngai ateithagia mũndũ wĩkĩte.
Nĩ makagerera gũcemania na andũ makauga Ngai ateithagia mũndũ ũrĩa wĩteithĩtie.
Ĩ na Ngai augaga atĩrĩrĩ, warutwo rĩrĩ rĩ ũrutane rĩ,
Na Mungu anasema ukitolewa hili utoe hili lingine.
wahũrwo rũhĩ rĩ,
Ukipigwa kofi
na ngoma cia mwĩrĩ.
na pepo ya mwili,
Kiugo kĩa Ngai kiuga ngoma cia mwĩrĩ.
neno la Mungu linasema pepo za mwili
Ulisikia wapi?
waiguire kũ ũguo.
Unajua kuna vitu vingine hata katika maisha ukikula sio wewe tena.
Kwĩna indo ingĩ ona thĩinĩ wa mũtũrĩre warĩa tiwe rĩngĩ.
Ha? Sio wewe.
Tiwe rĩngĩ.
Asifiwe Yesu. Kuna vitu vingine ukila hata katika ufahamu,
Kwĩna indo ingĩ ũngĩrĩa nginya thĩinĩ wa haufanyiki wewe.
you don't become you. By the way, let me tell you, beloved, unajua ni nini inafanyaga watu kuwa radicalized?
Niwaambie wapendwa, nĩmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mamenye ũndũ nĩ ũndũ wa kũheo ũmenyo.
It is information. Nikuulize tu, mtu anaweza kufunga bomu aje kwa mwili,
Ngũrie, mũndũ angĩhota atĩa kuohereria bomu mwĩrĩ-inĩ
aende alipue na ajilipue,
athiĩ akaripũre na eyũragĩre oho,
awache jamii.
atige family?
They were not born that way.
Hawakuzaliwa hivyo,
They were radicalized
walifanywa wafanyike hivyo kwa kupewa jumbe ya ufahamu.
by information. The word of God can radicalize you
Neno la Mungu linakufanya
to be godly.
ufanyike wa Mungu.
Wapendwa, mimi naomba uwe radicalized.
Ndahoya utuike.
Unajua sasa Shadrach, Meshach na Abednego
Shadraka, Meshaki na Abednego
were radicalized believers.
walikuwa waaminio waliojuana na Mungu, walikuwa Sugu.
Sugu. Let me ask you, Let me ask you, na tumeulizana mara nyingi.
Na nĩtũranagia maita maingĩ.
Moto umewashwa mara 7.
Mwaki ũgakio maita mũgwanja.
Na hapa ni kuinama kidogo.
Na haha no kũinama hanini.
Na ni kwa ikulu.
Na nĩ kũrĩa ikuru.
Na wanasema hata asipokuja we still don't bow.
Na makauga ũũ, ona aga gũka bado hatutainamia.
Wewe unafikiria hao ni watu?
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Mwathani akumio.
Wewe unafikiria watu ni watu kwa kawaida?
Ũreciria nĩ andũ a mũtugo ũguo?
They have been radicalized by the knowledge of God and have decided we know God.
Wamejua kabisa kwa ufahamu wa Mungu na wakaamua, tunajua Mungu, twĩtĩkanĩrie.
Hapana, wacha tukubaliane. Na mniruhusu tu nitumie moja. Benson, kuja.
Benson oka.
Kuja.
Oka.
Wacha nitafute. Simama tu hapo.
Rũgama hau.
Wacha nitafute mwingine hapa.
Reke njarie ũngĩ haha.
Kuja kijana.
Ũka mwanake ũyũ.
Kuja tu na usijali.
Ũka na ndũkamake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka simama tu pale. Mimi nataka hawa wapigane.
Ngwenda marũe.
Mimi nataka hawa wafanye. Si unaona vile mnacheka?
Ndĩ ndũrona ũrĩa mũratheka.
Kwa sababu kuna kitu mnao.
Nĩ tondũ kwĩna kĩndũ mũrona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnacheka tu, hata mimi sijasema kitu. Nimesema tu nataka wafanye nini?
Ndiugĩte ũndũ. Niĩ ndauga marũe.
Mumeanza kucheka. Kwa sababu kuna kitu mnao?
Mwambĩrĩria gũtheka. Nĩ tondũ kwĩna kĩndũ mũrona.
Sikia sasa.
Thikĩrĩria rĩu.
Wacha tuulizane.
Reke tũranie.
Benson
Benson
amekuwa hivi kwa kuimba.
akoretwo ũguo na ũndũ wa kũina.
Ama tuachana hivyo, anaweza piga huyu kwa sababu ni kuimba anaimbaga sana.
No ahote kũhũra ũyũ tondũ nĩ kũina ainaga.
Haya, tuseme tu kwa pamoja, oni yake atia?
Tuge hamwe ũyũ
Asema bila kuogopa, oni yake atia? Ndio hiyo.
nĩguo ũguo. Amekura.
Na rukamake ni wikite atia?
We nĩ ũrĩte.
Ono areka atia?
Huyu anakula bado.
Tondu kwĩ hĩndĩ Benson ahanaga tau.
Kwa sababu kuna wakati Benson alikuwa kama huyu.
So tunaweza kusema kwa lugha hiyo ya ki hao watu,
No tuge lugha ĩno ya andũ acio.
at this point, kwa jambo hili, Benson is radicalized
Katika jambo hili, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, Benson nĩ
by what he has eaten.
atuĩkĩte nĩ kũgerera kĩrĩa arĩte.
Sasa hata Benson akishamuona huyu, hata akifunga macho anaweza kusema huyu ndangĩhũra,
Ona Benson angĩona ũyũ, ona angĩhinga maitho, no auge huyu hawezi nipiga.
hata kama hamuoni,
Onokorwo ndaramuona,
bora tu amemuona.
amuone tu ũguo.
Benson ni aramenya by what he is.
Benson nĩoĩ kwa vile alivyo.
Mwambie jirani yako, wewe uko kile umekula.
We wĩ kĩrĩa ũrĩaga.
Wewe uko kile umeku.
We wĩ kĩrĩa ũrĩaga.
Na wacha nikuambie, shida na kilio chako
Reke ngwĩre, thĩna wa kĩrĩro gĩaku
ni kile haukuli.
nĩ kĩrĩa ũtararĩa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka hawa wapigane.
Ngwenda marũe.
Kuna haja.
Gũtirĩ bata.
Hivyo ndio unajua shetani anaweza leta situations mbili kama hizi.
Shaitani rĩ, no arehe maũndũ merĩ ta maya.
Aletee huyu hii
Arehere ũyũ, ũyũ,
na aletee huyu hii.
na arehere ũyũ, ũyũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani haoni huyu na kile ameku.
No shaitani ndarona ũyũ na kĩrĩa arĩte.
Sasa shetani anakuletea moto ati wakishwe mara,
Shaitani akũrehera mwaki wakio maita,
lakini hajui kile umeku.
no ndoĩ kũrĩa ũrĩte.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Anakuletea jambo.
Agakũrehere ũndũ.
Unajua Daudi, he was a young boy.
Daudi rĩ, alikuwa kijana mdogo, nĩ athiĩte mbere ya Goliathũ.
Ameenda mbele ya Goliathi. Goliathi anapomuona anaona kitu kidogo.
Goliathũ amuona rĩ, akona kĩndũ kĩnini.
Daudi anapomuona amevaa miwani ya Mungu.
Daudi amuona rĩ, ekĩte mĩwani ya Ngai. Amen.
Daudi anajua Mungu kiwango ya kwamba Goliathi sio kitu.
Daudi oĩ Ngai mũigana wa atĩrĩrĩ, Goliathũ ti kĩndũ.
Sasa nataka hawa wapigane.
Rĩu rĩ, kwenda marũe.
Nĩnjũĩ hau nĩho wetereire.
Hapo najua umengoja.
Tondũ onawe ndwĩtĩkagia nginya marĩa ũrona na mai.
Hauamini mpaka yale unaona na macho.
Rĩu we ũrenda marũe?
Unataka wapigane?
Hapa kuna kitu ya kusema.
Ona kwĩna ũndũ wa kuuga haha.
I want you to know this.
Nataka ujue haya.
The word of God is what you become
Neno la Mungu ni kile unachofanyika wakati unasoma.
when you read it. Wengine wenyu, asifiwe Yesu, pamoja hata na mimi na mbao tukiwa hapo,
Aingĩ anyu. Amen. Ona niĩ na pastor twĩ haha mwĩna mĩaka mĩingĩ kwa Ngai,
muna miaka mingi kwa Mungu, lakini muko kama huyu.
no mũigana kijana ũyũ.
Bwana asifiwe. Hata mkinyetewa leo Ngai ndangĩtinda agĩkũrehera mbara iria cigana Benson.
Mungu hawezi kukuletea vita ambazo zimetoshana na Uliachwa na miaka ile ulifanya nini?
Rĩu we watigirwo na mĩaka ĩrĩa wekire atĩa? Niliokoka 1960.
Ndahonokire 1960.
Na ũtwaragwo nĩ rũhu
Na unapelekwa na upepo
tondũ you don't eat
kwa sababu hauli
what makes you strong.
kile kitakufanya uwe na nguvu.
Wacha kufuata neno lile.
Tiga kũrũmĩrĩra kiugo Kĩrĩe.
Unajua watu wengi sisi tunakaa kama wale wapendwa
Andũ aingĩ ithuĩ nĩ tũikaraga ta andũ arĩa a tene,
wa thene, wale wa sayansi.
A science, moĩ science.
Tunataka kujua after reading.
Turenda kũmenya Thutha wa gũthoma rĩ,
Tunataka kuwa technical.
Turenda tumenye wega kiasilia.
Wathoma rĩ, gũthiaga atĩa?
Ukisoma inaenda namna gani?
So kama sasa nikikuja hapa nianze kuwapea technical issues, nikwambie ukisoma neno hilo linaendaga pole pole,
Ũngĩthoma rĩ, kiugo kĩu gĩthiaga kahora kahora,
linaingia mahali fulani.
Gĩkaingĩra handũ hana.
Kutoka hapo linachukua wiki 2, alafu linalipuka,
Kuma hau gĩkoya wiki igĩrĩ, ningĩ gĩkaripuka, Gĩkauma hau.
linatoka hapo. Mũngĩkena mũno.
Mtafurahia sana.
Rĩu wathoma ũkaugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩu kĩ nda-inĩ ya irio.
Sasa ukisoma unasema Neno hilo liko katika tumbo ya chakula.
Unajua ng'ombe ako na tumbo kama ine.
Ng'ombe ĩ nda ta inya.
Haya, ukikakaa wiki 2 zikiisha, unasema leo nijue kiugo kiu.
Wiki igĩrĩ ciathira rĩ, Ukauga najua hilo neno Sasa limelipuka.
Rĩu nĩ kĩripũkĩte. Ona no, ni kama vile unaendaka kwa shamba kuangalia kama zimedhunduka.
Nĩ ta ũrĩa ũthiaga kũrora mũgũnda kana mbembe nĩ ĩmerete.
Mahindi inamaliza siku 7. Hiyo neno sasa limetoka hapo, limelipuka, limeenda kwa ile tumbo ingine.
Kiugo nĩ kiumĩte hau, nĩ kĩmerete, Gĩgathiĩ ndewe ĩngĩ.
Haya, unamaliza siku 4, unasema leo nĩ njũĩ.
Ũkanina thikũ inya, Unasema sasa najua, Siwezi enda kazi.
Ona ndingĩthiĩ wĩra. Kiugo nĩ gĩkinyĩte harĩa kĩrutagĩra wĩra.
Neno limefika mahali linafanyia kazi.
Munataka technicalities of the word.
Ũrenda kuona ũrĩa kiugo gĩkaga.
Kama chakula haufuati,
Angĩkorwo ndũrũmagĩrĩra irio, No kũrĩa gwika.
ni kukula tu. Kula neno, utabadilika.
Rĩa kiugo, Nĩ ũkũgarũrũka.
Wapendwa, wengi wetu si mambo makubwa tumefanya, ni tabia ya kukula
Endwa aingĩ aitũ Ti maũndũ maingĩ nĩ mũtugo wa kũrĩa kiugo.
Kula neno, kula neno, kula neno.
Rĩa kiugo, rĩa kiugo, Rĩa kiugo.
Siku moja utajikuta ukiwa hapa.
Mũthenya ũmwe ũgekora Wĩ haha.
Na wacha nikwambie, kusema ukweli, kuna shida hata zikiwa kipofu
Reke ngwĩre, kwaria ma, kwĩ thĩna ona wĩ gĩtumumu
haziwezi kuja kwa huyu.
Iti ndũngĩũka kũrĩ ũyũ.
Tamboruga mahali ya mbele.
Simama pale mbele.
Kama huyu kijana angeambiwa, soka tu mbele kidogo.
Thiathia hau mbere.
Kama angeambiwa kuja sasa kwa uhiari upige huyu, aambiwe tu akuje kwa uhiari apige huyu.
Oke na ũndũ wa kwĩyendera arũe na ũyũ.
Ama nimwambie akae chini, kaa chini hapa.
Kana ndĩmwĩre ikara thĩ haha.
Niseme ni nani anataka kuja kupigana na huyu?
Njuge ũũ, Nũ ũkwenda gũka kũrũa na ũyũ?
Unafikiria huyu kijana anaweza amuka?
Ũyũ mwanake no okĩre?
Anaweza kuamuka?
No okĩre?
Kwa sababu anao kuna shida zingine hata haziwezi kuja.
Nĩ tondũ nĩ arona kwĩna mathĩna mangĩ Ona matingĩũka.
Kwĩ maũndũ mangĩ matingĩtonya gwaku tondũ nĩ makuonaga.
Kuna mambo mengine hawezi ingia kwako Kwa sababu wanakuona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninatangaza leo, pokea neema ya neno la Mungu likusaidie uwe mahali unahitajika.
Ndaria ũmũthĩ, amũkĩra ũtugi wa kiugo kĩa Ngai gĩgũteithie Ũkorwo harĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa jina la Yesu, receive the grace to read the word and become like the word.
Pokea neema ya kusoma neno Na ufanyike kama neno kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive the grace, read the word, become like it.
Pokea neema ya kusoma neno Na ufanyike kama Mungu.
Wacha kukubali ati wewe unabebagwo na kila upepo.
Tiga gwĩtĩkĩra We ũtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho ruothe.
Unajua hata mambo ingine inakukwazaga, inanishangazaga.
Maũndũ mangĩ makũhingaga nĩ mamakagia.
Ati thire kwa ng'ania he cai na gĩkombe kĩrĩa.
Nilienda kwa mtu fulani akanipea chai na kikombe.
Hmm?
Na kukuazaga hata inanishangazaga.
Maũndũ mangĩ makũhĩngaga nĩ mamakagia.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũreciria nĩ ihiga rĩigana atĩa rĩbatarĩte kũgũithia Benson?
Ni jiwe gani linahitajika kuangusha Benson?
Ũreciria Benson no ahĩngwo? Ũreciria Benson no agwo o ũguo?
Unafikiri anaweza anguka hivyo?
Githĩ to nginya gĩkorwo nĩ kĩnyamũ?
Si iwe ni kitu kubwa.
Hebu niulizie jirani, wewe ũhĩngagwo nĩ kĩ?
Wewe unakwaswa na nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine hata hawahitaji kikwazo, wanahitaji kaupepo tu kaongeze.
Andũ angĩ ona matiendaga kĩndũ gĩa kũmahĩnga, mendaga o karũhuho tukongerereke.
Tiga karohu.
Sio mawe, upepo tu.
Mwambie jirani, ninakataa, nitasoma neno la Bwana, lazima nifanyike kama Bwana.
Rũciũ mũriganĩtie nĩ ndarega. Nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai, no nginya nduĩke ta Ngai.
Kĩrĩa gĩtangĩgũithia Ngai ndatangatha gĩtonye thĩinĩ wakwa, kĩambĩrĩrie kũndeithia.
Kile ambacho hakiwezi angusha Mungu kiingia ndani yangu, ianze kunisaidia.
Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atorie, natangaza leo kiingie ndani yangu kuipitia neno.
Kile kinafanya Mungu ashinde, ndĩraria ũmũthĩ, kĩingĩre thĩinĩ wakwa kũgerera kiugo.
Mwambie jirani, kula neno, kula neno, kula neno,
Rĩa kiugo. Ĩra ũcio mũriganĩtie rĩa kiugo, rĩa kiugo, in the name of Jesus, rĩa kiugo.
kula neno. Kama ni mimi wewe, ningeweka Biblia yangu kwa meza,
Angĩkorwo niĩ na niĩ wewe ingĩiga Bibilia yakwa metha-inĩ,
nitengeneze tabia.
thondeke mũtugo, nikiletewa kikombe ya chai ninafungua Biblia,
Ndareherwo gĩkombe gĩa cai, ngamba kũhumbũria Biblia, ngera Mwathani, ngĩnyua cai ũyũ
ninaambia Bwana, nikinywa chai hii ninakunywa pamoja na chai hii.
ndanyuanĩria na kiugo gĩkĩ, gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩte ngari ũkonanie ũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo.
Hakuna mti wa vita uinukayo kinyume nami utafaulu kazini mwake.
Ũkaiga thĩ, ũkambĩrĩria kũnyua cai.
Unaweka chini, unakunywa chai.
Wona wareherwo irio thaa 7, ũkoya kiugo, ũkahumbũria, ũgathoma harĩa handĩkĩtwo na ũndũ wa gwĩtĩkia.
Ukiletewa chakula saa 7, unachukua neno, unafungua, unasoma mahali pameandikwa kwa kuamini. Yes, watu wa Mungu wana shida, waanze tabia, waambie Mungu ni kila ya mwili.
Andũ a Ngai nĩ matoragia. Wambĩrĩrie mũtu, wĩre Ngai atĩrĩrĩ, ngĩrĩa cia mwĩrĩ ndĩe cia. Unajua watu wanajua sana kuomba hiyo ombi.
Watu wanajua sana Bwana, kwa sababu tumekula ya kiroho.
Mwathani, rĩu tondũ nĩ twarĩa cia kĩroho, warĩa irĩkũ we?
Umekula gani wewe?
Ona ũrĩa ũrerwo oke ahoe rĩ, oima ona kũu bara, no kũmenya amenya mũhunjia nĩ arĩkia, etwo oke ahoe andũ manyue cai.
Hata yule anaambiwa aje aombe, ametoka huko barabarani, ni kujua amejua mhubiri amemaliza, ameitwa aje aombe chakula.
Mwathani, nĩ twarĩa cia kĩroho, warĩa irĩkũ?
Umekula gani? Umekula gani?
Ndarĩte, aima ona kũu.
Hajakula, alikuwa huko.
Ah, hujasikia wale wanajua kuomba wengi hawaitagwi miongoni mwao wanasikia neno.
Arĩa moĩ kũhoya aingĩ matiĩtagwo gatagatĩ-inĩ ka arĩa marathikĩrĩria kiugo.
Ah, ye hanyina Nyambura ahoere cai.
Eko wapi mama Nyambura?
Mama Nyambura ako wapi? O eriko ĩmwĩre oke,
Aje, ako jikoni, mwambie aje, anakuja haraka.
agoka ihenya. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ twarĩa cia kĩroho rĩ, mwarĩa mwĩ nau
Baba, tunakushukuru kwa sababu tumekula cha kiroho. Mmekula mkiwa na nani?
no imona kũu na mĩhang'o yake ndarĩ kĩndũ arĩte.
Ametoka huko, hajakula kitu.
Mwambie jirani, kula neno,
Lea kiugo, lea kiugo,
kula neno.
lea kiugo.
Ikifika jioni, wacha Biblia yako ikae hapo kwa meza.
Wakinya hwaĩ-inĩ, reke Bibilia yaku ikare metha-inĩ.
Hata kama hutumii Biblia, unatumia simu, weka Biblia wapi?
Onokorwo ndũratũmĩra Bibilia, iga Bibilia kũu, nĩgũgũteithia kũririkana.
Itakusaidia kukumbuka. Na wona wareherwo gĩkombe gĩa cai, ndamũthaitha andũ a Ngai, ũtakĩhutĩtie, hingũra kiugo kĩa Ngai.
Ukiletewa kikombe ya chai na wasi wako, kabla ya kuguza, fungua neno la Mungu. Yes.
Wambĩrĩria mũtugo ũcio, wambagĩrĩria kũigua maũndũ marambĩrĩria gwĩkĩka thĩinĩ waku.
Ukianza kuwa na hiyo tabia, unaanza kusikia mambo yakitendeka ndani yako.
Ndagĩka ya mũico ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ng'ania gũgwĩtaga atĩa nga ũrekire, ũkamwĩra tigana ũcio, kĩu nĩ kĩrimũ gĩtinjũ, ndĩna Ngai.
Mwisho mwisho, wachana na huyo, huyo hanijui, niko na Mungu.
Unaanza kuachili kwa sababu umekuwa reke tũranie korwo mwana ũrĩa no ete Benson,
Ndangambĩrĩria kũrekereria nĩ tondũ wĩna hinya. Iwapo yule mtoto ataita Benson, kuja tupigane.
ũkatũrwe, wewe mzee, kuja tupigane.
Wewe muthuri wewe, ukaturue.
Benson angĩanjia kũrĩra,
Benson ataanza kulia.
ekwanjia gwĩka atĩa?
Ataanza kufanya nini?
Ngai ciana ma nĩ irĩ ithako ĩ.
Watoto wanamcheza sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you want to know God,
Iwapo wataka kujua Mungu, soma neno lake.
read his word. Na wachane na hii mambo nafikiriaga.
Tigana na maũndũ maya wĩciragia.
Neno la Mungu is as it is.
Kiugo kĩa Ngai no ũrĩa kĩrĩ, kĩaingĩra thĩinĩ waku, wende kana ndwende, nĩ gĩgwĩka ũndũ.
Likiingia ndani yako, upende usipende, litafanya kitu. Lakini sasa neno la Mungu ni kama chakula tu.
No kiugo kĩa Ngai nĩ ta irio tu, ndũngĩrĩa ũmũthĩ
Hauwezi kula leo na ukae wiki tatu.
na wĩikare wiki 3.
Akwaria ma ate niĩ ndĩrathiĩ ona irio iria ndarĩire last week batwa.
Kusema ukweli, ninaendelea na chakula nilichokula last week but one.
Ona mwana ngĩrũgarũga.
Hata mkiona nikiruka, ni chakula nilichokula wiki 2 na nilikula lunch.
Nĩ irio iria ndarĩire kĩ? Na ndarĩire ranji. Hapana, your strength is today's food.
Asha, nguvu zako ni kwa chakula hizi.
Hapana ya leo.
Irio cia ũmũthĩ, irio cia wengi wenu saizi najua mko na njaa na mlikunywa chai kwa sababu zimetumika.
Aya leo. Ona ingĩanyu thaa ici. Thaa ici. Nĩ njũĩ mũrĩ ahũtu. Na nĩ mũnyuire cai. Tondũ nĩ ihũthĩki. Njĩra jirani nĩ njũĩ we amwe anyu nĩ ahũtu thaa ici.
Wengine wenu wako na njaa sasa,
Ũũ nĩ kuga na ũmenye matininĩte mathaa mana.
hawajamaliza masaa 4.
Ah, ũreciria nĩ maheni.
Unafikira ni uongo?
Gũkũ kwĩ mũndũ mũhũtu.
Kuna mtu ako na njaa hapa
Na arĩire rũci ĩ ũngĩnina wiki.
na alikula asubuhi, na ukimaliza wiki mzima neno la Mungu unataka kufanana na Mungu, na ulisoma neno mara ya mwisho mwezi uliopita.
Haya, kiugo kĩa Ngai. Ũrenda kũhanana na Ngai na wathomire kiugo rĩa mũico mweri ũcio ũngĩ. Ah, njĩrĩra jirani wewe mũhũtu.
Ambia aliye karibu, wewe uko na njaa.
Wewe mũhũtu. Kula neno.
Rĩa kiugo
By the way, nataka tubadilishe hii ya kusoma.
ngwenda tugarũre wa gũthoma kuma ũmũthĩ.
Kuanzia siku ya leo, ukishika Biblia unaambia moyo wako ninakula neno.
Wanyita Bibilia ũkera ngoro yaku ndĩrarĩa kiugo,
Tubadilishe hii kusoma. Hii kusoma hata wachana naye.
ngũthoma gũkũ tigana nakuo,
Wacha tuchukue Biblia kama kukula ne.
reke tuoe Bibilia ta kũrĩa kiugo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wacha lugha yetu iwe ni kukula ne.
Reke mwario witũ korwo nĩ kũrĩa kiugo, nĩ tondũ warĩa kiugo
Kula ne. Sababu ukikula neno unatarajia matokeo.
ũgeterera maumĩrĩra.
So number one, God is known through the word.
Ũndũ wa mbere, Mungu amejulikana kupitia neno.
God is who he says he is.
Mungu ni vile anavyosema alivyo.
Yeye ni yule anajisemaga kwa maandiko.
We niwe ni ũrĩa eyugaga thĩinĩ wa maandĩko.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukiendelea kulisoma utamjua.
Ũngĩthiĩ na mbere gũgĩthoma nĩ ũkũmũmenya.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Number two,
Ũndũ wa kerĩ,
if you want to know God,
iwapo wataka kujua Mungu,
avoid deliberate sinning.
achana na dhambi za zile zinafanyika haraka.
Hapana, mehia ma mũtugo.
Dhambi za kawaida, mutugo,
Etapia. Deliberate sinning. Wapendwa, kuna watu wamejiuza kwa dhambi.
kule kufanya dhambi za kawaida. Kũrĩ andũ mendetie thĩinĩ wa wĩhia,
Hawafanyi dhambi accidentally.
matiĩkaga mehia o ũguo kĩmũtino.
They are generally born again but sinners.
Ndio wamezaliwa na wameokoka, lakini ni wenye dhambi.
Mathiaga ũguo makĩmenyaga.
Wanaenda hivyo wakijua ninaenda kufanya dhambi kwa kujiamulia wenyewe.
Ndathiĩ kwĩhia. Deliberate sinning. Niambilie jirani yako kama tabia yako ni ya dhambi,
Ĩro ũcio mũriganĩtie nake, angĩkorwo mũtugo waku nĩ wa wĩhia, ndũngĩmenya Ngai.
huwezi kumjua Mungu. Na kama humjui, hawezi kuwa Mungu wako.
No korwo ndũmũĩ, ndangĩtuĩka Ngai waku.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka tunasema kumfanya Mungu kuwa Mungu we
Ririkana tũrauga ũũ, gũtua Ngai atuĩke Ngai waku na njĩra cia kũmũmenya.
kwa njia ya kumjua. Jambo la kwanza kupitia neno, jambo la pili kuachana na dhambi.
Ũndũ wa mbere kũgerera kiugo, ũndũ wa kerĩ gũtigana na wĩhia.
Wapendwa, niwaambie, wacha kufanya dhambi tabia yako.
Endwa ndĩmwĩre, tiga gũtua mehia mũtugo waku.
Asifiwe Yesu.
Amen.
By the way, dhambi was not meant to be seen by people.
Kwa kusema mehia rĩ haikuwa ifanywe na watu.
Hapana, dhambi haikuwa ya kwamba sasa ati imekuwa dhambi ati matuĩka mehia tondu andũ nĩ mona.
Mehia rĩ matiarĩ atĩrĩrĩ makoragwo me wĩhia, yamefanyika dhambi kwa sababu watu wameona. Aha.
Hapana. Unajua watu wengine wanasema mũici
Andũ angĩ rĩ maugaga mwizi ambaye hajakamatwa ni mla chake.
ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake. As long as ndinyitĩtwo
Iwapo sijakamatwa sijatenda dhambi.
ndiĩhĩtie. Kengwĩre ũmũthĩ ndakũhoera
Nikwambie leo na kuombea Mungu usionwe na mtu Ukiiba.
ndũkonwo nĩ mũndũ ũkĩhia. Ndakuhoera ũmũthĩ ndũkanacemanie na mũndũ ũkĩhia.
Na kuombea leo, usikutane na mtu ukitenda dhambi, lakini naomba
No ndahoya mehia makũrutĩre wĩra
dhambi zikufanyie kazi ile inayofanyia wale wanaofanya dhambi.
ũrĩa marutagĩra arĩa mehagia. Ndahoya ndũkanonwo
Naomba usionekane
nĩ mũndũ. Ndahoya Ngai ndakanareke hagĩe mũndũ ũgakuona ũgĩka ũguo wĩkaga.
Naomba Mungu asifanye kuwe na mtu atakaye kuona ukifanya vile unavyofanya, lakini naomba ombi hili, vile dhambi zinavyofanya wale wanaofanya dhambi ikufanyie kazi bila kuonekana.
No ndahoya ihoya rĩrĩ, ũrĩa mehia mekaga arĩa mehagia makũrutĩre wĩra ũtonetwo.
Oh God,
Mehia makũrũmbũiye.
dhambi zikufanyie kazi.
Nĩ theuri ũrauga hau ndaiyĩra kumahe theuri. Mehia makũrũmbũiye,
Dhambi zikufanyie kazi, dhambi zifanye kazi.
mehia marute wĩra. And let me tell you, I'm speaking that in the spirit.
Nikwambie, ninanena hayo katika roho.
I pray to my God, ndũkanonwo nĩ mũndũ
Ninaomba kwa Mungu wangu usionekane na mtu
ũgĩka ũguo wĩkaga.
ukifanya vile unavyofanya.
No ndahoya Ngai mehia makũrũmbũiye.
Lakini naomba Mungu dhambi zikufanyie kazi,
Deliberate sin
dhambi za kujiamulia na kujitakia
zinakuondoaga katika njia ya kumjua Mungu.
makweheragia njĩra-inĩ cia kũmenya Ngai.
Ndũngĩmenya Ngai ũkĩhagia, ndũngĩmenya ona ũngĩka atĩa, ndũngiuma ũtharia-inĩ
Huwezi jua Mungu ukifanya dhambi, huwezi hata ukifanya nini, huwezi toka kwenye uzinzi na ukuje uambie Mungu nataka nikuone, ndũngĩmuona.
na ũke wĩre Ngai ndĩrenda gũkuona, huwezi kumuona. Katauga ũru.
Ama tumesema vibaya?
Basi endelea. By the way, ndaĩ kũhoera ndũkonwo.
Nimekuombea Ukutwe.
Aja, walk in the spirit.
Yes.
Nimeomba usipatikane.
Ndahoya ndukae kuonekana.
Mwambie jirani umeombewa Bwana.
Nĩwahoerwo.
Ndũgacemania na mũndũ ũgĩka ũguo wĩka, ona ndũgacoke kũmaka, ndũgacoke gwĩka atĩa, ndũkonwo,
Hautakutana na mtu ukifanya vile unavyofanya, hata usijali, usijali, hautaonekana,
hutaonwa.
ndukonwo.
Let me tell you, my God is faithful.
Nikwambie, Mungu wangu ni mwaminifu,
No umenye tũgũcemania nawe
lakini ujue tutakutana na wewe
ũhũrĩtwo kĩrĩyũ
ukiwa umepigwa kireio,
na ũgacokerwo nĩ theuri. Theuri ndigũikara nawe rĩngĩ haha atĩ kũhũra kĩrĩyũ na gũcokera.
kupigwa kireio na kurudiwa,
If you sin deliberately,
ukitenda dhambi kwa kujitakia na kujiamulia, hautamjua Mungu.
you will never know God. And if you don't know God,
Na iwapo hamjui Mungu, yeye si Mungu wako.
He is not your God. And if he is not your God, you will find yourself in a situation that you can never change by your own strength.
Na iwapo si Mungu wako, utajikuta kwenye hali ambayo huwezi badilisha.
Wapendwa, kuna mambo mengine they purely need God.
Kwĩ maũndũ mangĩ yanahitaji Mungu.
Wapendwa, sisi tulishika mchungaji mmoja
Edwa, ithuĩ nĩ twanyitire pastor ũmwe tũkĩmũteithia,
tukamsaidia, akapewa suti za kuvaa kila siku miezi miwili,
akĩheo thuti cia gwĩkĩra o mũthenya mĩeri 2, akĩheo iratũ
akapewa viatu vya kuvaa kila siku miezi miwili, tukamnunulia pikipiki mpya na tukaweka mafuta,
cia gwĩkĩra o mũthenya mĩeri 2, tũkĩmũgũrĩra nduthi njerũ na tũgĩkĩra maguta,
tukamnunulia vitu vya duka,
tũkĩmũgũrĩra indo cia nduka, tukamfungulia duka.
tukimuhingũrĩra duka, tukamwambia rĩu ũhana ta wĩ handũ igũrũ.
Sasa umekaa kama uko mahali juu.
Baada ya miezi miwili
Thutha wa mĩeri 2
tukifikiria tumefanya kazi.
tũgĩciria nĩ tũrutĩte wĩra.
Do you know?
Je, wajua?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo, wacha nisiende pande hiyo.
Reke ndigathiĩ mwena ũcio.
Kuna mambo Hata ona ũngĩoywo nĩ andũ igũrũ.
Kwĩ maũndũ.
Kuja kijana. Kuja kijana.
Ũka mwanake, usiogope.
Just come and fear not. Na umchukue picha huyu.
Na woe mbica ũyũ.
After 10 years, you will see who he will be.
Baada ya miaka 10 utaona vile atakavyokuwa baada ya miaka 10 kuanzia leo.
After from today. In Jesus' name. Kuja Benson.
Kwa jina la Yesu.
Kuja Theuri.
Lauriuka.
Nataka mnichukulie huyu kijana juu.
Ngwenda muoe mwanake ũyũ na igũrũ.
Mchukue juu tu.
Mumuinue juu.
Mchukue juu vizuri, mchukue na msimuumize. Amchukue tu. Kubali tu kuchukuliwa.
Ĩtĩkĩra kuoywo.
Sikia. Very good. Mwekelee vizuri kwa bega.
Muigĩrĩre kĩanda wega.
Naona ya maramuhuthia nginya. Now listen.
Sikiza.
Andũ no makuoe.
Watu wanaweza kukuinua wakuweke mahali hapa.
Makuigĩrĩre haha. Sikia.
Ndio.
No Ngai-inĩ wĩ haha.
Lakini katika Mungu uko pale chini.
Wewe unaona kama umewekelewa wapi?
Ukona ta ũigĩrĩirwo igũrũ.
Watu wamekuchukua.
Andũ nĩ makuoya.
Na wewe unafikiria mambo imefanya nini?
Ũgeciria maũndũ nĩ mathira.
Wapendwa, wacha niwaambie, kuna mahali ni Mungu peke yake.
Endwa, reke ngwĩre, kwĩ handũ no Ngai wĩ wika.
Mungu, hata kama watu wote wakishikana, wakiwa na uwezo wa kila aina, kwĩna handũ mũtũrĩre-inĩ no Ngai e wika ũngĩkũigĩrĩra.
Ona andũ othe mangĩnyitana mena ũhoti wa mĩthemba yothe, kuna mahali maishani ni Mungu peke yake atakuwekelea.
Rĩu tiga gũtinda ũgĩtua atĩ ndagĩa thĩna nĩngwĩta Kariũki witũ.
Wacha kujifanya nikipata shida nitaita Kariuki wetu.
Ona ingĩkuoya igũrũ, Ngai arakuona wĩ tĩri-inĩ.
Hata nikikuinua juu, Mungu anakuona ukiwa mchangani.
Mweke chini pole pole.
Muige thĩ kahora.
Thank you. Let me say this.
Niseme haya,
Wethiĩ na mbere,
wewe endelea mbele,
ũrĩcemania na kĩũndũ.
utakutana na jambo.
Ha? Ũrageria kuga mũtiũke.
Unajaribu kusema John
Unajua Mungu anaweza fanya watu visiwi
Ngai no atue andũ mage kũigua na mage kuona.
na vipofu kwa shida yako. Kwani hawaoni?
Kaĩ matarona?
Ha? Huyo ndugu tulifanya kila kitu.
Mũrũ wa ithe witũ ũcio twekire maũndũ mothe.
Leo hii
Ũmũthĩ ũyũ
hana kanisa,
ndarĩ na kanitha,
hana pikipiki, hana suti, hana viatu, hana duka.
ndarĩ na pikipiki, ndarĩ na thuti, ndarĩ na iratũ, ndarĩ na nduka,
Na sisi tuliachwa tumemsuku.
na nĩ twatigirwo tũmũtindĩkĩte.
Ushawahi kusukuma gari na guruma?
Wanatindĩka ngari ĩkaruruma, ũgatiga nĩ yathiĩ, ũkoya yaku ũgathiĩ.
Unawacha imeenda, unachukua yako naye. Ukipiga kona tatu unapigiwa simu.
Ũkĩhũra kona ithatũ ũkahũrĩrwo thimũ, umefika wapi?
Ukinyete anakwambia ona ndinathiĩ mita 5.
Agakwĩra ũũ, hata sikwenda mita 5
Hĩndĩ ĩrĩa ũtigire ngĩgambia rrrr, nĩ hori.
ilizima,
Wewe unafikiri ndagĩgũtindĩka ya ruruma, kaĩ ũreka atĩa?
si nimekusukuma, kwani unafanya nini?
Mwambie jirani yako kuna mahali ni Mungu peke yake anaweza kurumisha.
Kwĩna handũ no Ngai we wiki ũngĩruruma.
Wewe wacha nikwambie.
Reke ngwĩre, na Ngai arekereria
Na Mungu akiachilia akatae kupatikana.
arege kuonekana.
Mwambie jirani yako tiganana na mehia.
Wachana na dhambi, ni hatari.
Ni ũgwati. Tigana ke
Wachana na dhambi
na mehia na ndũgacoke gwĩtigĩra andũ.
na usiogope watu, hutaonwa.
Ndũkonwo. As far as you belong to this altar, by the Spirit of God, hautapatikana.
Iwapo wewe ni wa madhabahu haya kupitia Roho wa Mungu, ndukonekana.
Hakuna mtu atakukuta
Gũtirĩ mũndũ ũgagũkora
hata mmoja.
ona ũmwe.
Deliberate sinning.
Ile dhambi ya kujitakia na kujiamulia,
Usipoacha, you cannot know God.
waga gũtigana namo, huwezi mjua Mungu.
If you read 1 John 3 and 6,
Ukisoma Yohana wa kwanza 3:6 na
3 mlango wa 6.
3,
1 John 3 chapter 6
Yohana wa kwanza 3,
mstari wa 6. Watendao dhambi, 1 John chapter 3 verse 6.
Inasema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi Hakumuona yeye wala hakumtambua.
Ehe. Atendaye dhambi hawezi kumuona
Ũrĩa wĩkaga wĩhia ndangĩmuona Na ndangĩmũmenya.
na hawezi kumjua. Ndangĩmuona na ndangĩmuigua
Hawezi muona na hawezi mjua Na hawezi mjua.
na ndangĩmũmenya. Number 4.
La nne.
Number 3.
La tatu,
We have said through the word,
tumesema kusoma neno, kujua neno, kuachana na dhambi za kujitakia na la tatu, Kupitia bidii ya kumtafuta.
by avoiding deliberate sinning. Number 3, through diligent seeking. Diligent seeking.
Bidii ya kumtafuta.
And I want to stop at that because I will start from there.
Nataka nisimamie hapo kwa sababu nitaanzia kutoka hapo.
But I have come to tell you, make God your God.
Nimekuja nikwambie, mfanye Mungu Mungu wako.
Make God
Mfanye Mungu Mungu wako.
your God. Tukubaliane?
Twĩtĩkanĩrie.
Mfanye Mungu
Tua Ngai
Mungu wako.
Ngai waku.
Unajua shida ya hii kanisa
Thĩna wa kanitha ũyũ
ni kwa sababu tunataka ujisimamishe.
Nĩ tondũ twendaga wĩrũgamie.
Kuna wengine hawana shida na dhambi zako.
Kwĩna angĩ matakoragwo na thĩna na wĩhia waku.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Shida ya hii kanisa ni kwamba tunataka usimame kwa miguu yako,
Thĩna wa kanitha ũyũ nĩ atĩ twendaga ũrũgame na magũrũ maku mwene,
kwa sababu ukisimama utamshinda shetani.
nĩ tondũ warũgama Nĩ ũgũtoria caitani.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Sasa mimi hata nikiwa mtakatifu kiwango gani,
Niĩ ona ingĩkorwo ndĩ mũtheru mũigana ũigana atĩa,
siwezi kupigana dhambi zako ukiwa mwenye dhambi.
Ndingĩhũrana na wĩhia waku we wĩ mwĩhia.
Ha?
Nĩguo.
Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, Bwana nijalie neema.
Rũgama na magũrũ maku. Mwathani he ũtugi.
Bwana nijalie neema.
Mwathani he ũtugi.
Bwana nijalie neema ya kukufanya kuwa Mungu wangu.
Mwathani he ũtugi wa gũgũtua ũtuĩke Ngai wakwa.
I want to make you my God.
Nataka nikufanye uwe Mungu wangu.
I want to say like Shadrach, Meshach and Abednego
Nataka kusema kama Shadraka, Meshaki na Abednego ya kwamba Mungu wangu atanisaidia.
that my God will help me. I want to say like David, I know my God will provide.
Nataka niseme kama Daudi, najua Mungu wangu atanitwalia.
I want to say like Paul,
Nataka niseme kama Paulo,
my God will provide to all your needs.
Mungu wangu atanitwalia kwa mahitaji yote.
I want to say like David, the Lord is my shepherd.
Nataka niseme kama Daudi, Mungu ni mchungaji wangu.
I want to make you my God.
Nataka nikufanye Mungu wangu.
Lord, help me.
Mungu nisaidie.
Fungua kinywa chako.
Hingũra kanua gaku.
Ombi lako asubuhi ya leo ni ya kwamba Mungu akusaidie kumfanya Mungu wako, akusaidie umfanye Mungu wako.
Ihoya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai agũteithie gũgũtua kũmũtua Ngai waku, agũteithie ũmũtue Ngai waku.
Bwana nisaidie kukufanya Mungu wangu, lolote linalohitajika, so that you become my God.
Ngai ndeithia gũgũtua Ngai wakwa, ũndũ wothe ũrabatarania ili ufanyike Mungu wangu.
Lord, help me.
Mungu nisaidie.
Lord, help me.
Mungu nisaidie kwa kusoma na kulijua neno lako, kwa kujitenga kutokana na dhambi na kwa kukutafuta kwa bidii, ili Mungu nikujue, nikufanye uwe Mungu wangu kwa jina la Yesu.
By reading and knowing your word, by separating myself from sin, and by diligently seeking you, oh Lord, that I may know you, that I would make you my God. In the name of Jesus. Fungua kinywa chako.
Hingũra kanua gaku.
Mwambie Bwana, nikufanye Mungu wangu.
Ngũtue Ngai wakwa, ũtuĩke Ngai wakwa, ũtuĩke Ngai wakwa, kũmenyekane ndĩna Ngai, ndingĩinamĩrĩra ngai ingĩ
Ufanyike Mungu wangu. Ufanyike Mungu wangu. Ijulikane nina Mungu. Ya kwamba siwezi kuinamia miungu kwa sababu I already have my God.
kwa sababu ninaye Mungu wangu, Mungu ninayemjua ambaye amefanyika Mungu wangu.
The God that I know that has become my God. Rashekatabasea.
In the name of the Lord.
Yes, Lord, help me.
Ndio Bwana, nisaidie Baba yangu, niokoe, nikomboe, nipe ufahamu na kujua na kukuelewa na kukufahamu, nikujue zaidi Baba, kwa uwezo na kwa nguvu za Roho wako katika jina la Yesu.
Yes, Lord, help me. Yes, Lord, help me. Lord, help me. Help me, Jehovah, that I may know you and I would make you my God. That you would become my God. I know you are able. I know you are able.
Nisaidie, niwezeshe kukujua Mungu wangu, kukujua Bwana na kukujua
But I have realized that your power is upon them that know you.